Let us read the word of God.
Tukisoma Mathayo 24
We are reading in the book of Matthew
14.
9, Matthew 24, Matthew 24.
Mathayo 24 mstari wa 14.
Yeah.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana.
Matthew 24. Praise Jesus, praise Jesus.
Mathayo 24 mstari wa 14.
We are reading in the book of Matthew 24, 14.
Yeah, Biblia tusome katika jina la Yesu.
24, 14. Yes.
Ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwengu kote kama ushuhuda kwa mataifa yote.
And this gospel of the kingdom of God will be preached in all the world as a witness all the nation, and the end will come.
Tusome Luka 24
Yeah, let us read in the book of Luke. Luke 24 also. Luke 24,
47
48,
47.
47.
Na kwamba ni lazima kwa jina lake mataifa yote kuanzia Yerusalemu yahubiriwe kwamba watu wanapaswa kutubu na kusamehewe dhambi. 48 nasema nyinyi ni mashahidi wa mambo hayo. Amina.
And that repentance and remission of sin should be preached in his name to all the nation, beginning at Jerusalem. And you are a witness of those things. Behold, I send the promise of the Father upon you.
Bwana asifiwe sana.
Jesus Christ, amen.
Na hii injili ikihubiriwa
And this gospel, when this gospel will be preached to all the world, that is when Jesus Christ will come.
dunia nzima, ndiyo kuja kwa Yesu. Na ndiyo maana Yesu Kristo aliacha na tuambia injili itahubiriwa ni hii.
And that is why Jesus Christ, that's why he told us that the gospel that will be preached is this gospel.
Ni iko katika Luka
The gospel that is in the book of Luke 24.
24:47.
Luke 24:47.
Hiyo ndiyo injili Yesu aliacha anatuambia tuhubiri.
That is the gospel that Jesus Christ left to us with.
Anatuambia tuhubiri watu kutubu.
And he told us to preach it for people to repent.
Akutuambia tuhubiri watu mafanikio.
He did not tell us to command us to preach the gospel of prosperity.
Hapana.
No.
Alituambia tuhubiri ufalme wa mbingu.
He told us to preach the gospel of the kingdom of God.
Na wakati Yohani alikuja,
And when John the Baptist came,
na yeye alikuja anahubiri injili ya ufalme wa mbingu.
and John came preaching the gospel of the kingdom of God,
Anaambia watu mtubu, ufalme wa mbingu unakaribia.
he was telling people to repent because the kingdom of God was near.
Wakati Yohana anamaliza kuhubiri injili,
And when John was finishing to preach, Jesus Christ came.
Yesu akakuja na yeye. Na yeye akahubiri hiyo hiyo neno,
And Jesus Christ preached the same, same gospel.
akasema ufalme wa mbingu unakaribia.
And he said that the kingdom of God is near.
Wakati Yesu anaondoka, akamwachia Peter tena kazi.
And when Jesus Christ was leaving, and he left the ministry of the repentance with Peter.
Peter na yeye pia, ukisoma na Matendo ya Mitume,
And Peter also, when you read in the book of Acts, he told people, repent
aliwaambia watu mtubu mpate kusamehewa dhambi zenu.
and so that you may be forgiven your sin.
Na sisi aliacha na tupatia hii Luka 24.
And the same Jesus has left the gospel with the apostles, and he has given us the book of Luke 24:47.
Ninaomba Wakristo mali wako,
And I am praying that you, Christian, wherever you are, open your eyes.
fungukeni macho. Fungukeni macho.
Open your eyes.
Hizi ni nyakati za nabii Yoeli alitabiri.
These are the days of the days of Joel.
Alisema 3:18,
Joel prophesied about it.
akasema ndio mtakaporudi
And he said, and when he will come,
mtaanza kuwatambua
and when you start, you will be start being revealed.
watakatifu
Those who are righteous and those who are not righteous.
na wenye dhambi, wale wanamtumikia Mungu
You will know between those who serve God and those who do not serve God.
na wale wamtumikii Mungu.
That is in the book of Malachi.
Anakuja kufungua macho wa Kristo.
And God is coming to open his people, his eyes.
We mwenyewe utaanza kuona, hautadanganyiwa tena na manabii wa uongo.
You yourself will begin to see. You will not be deceived by the false prophet.
Wakati wa kuandikwa katika kitabu cha uzima ndo hizi sasa zinakuja sasa.
The time of being written in the book of life has come.
Mahali wanakuhubiri si injili ya mbingu,
Everywhere when they are preaching you another gospel, don't stay there.
acha kuikaa hapo.
Yesu ameacha anatuambia tuhubiri toba.
Jesus Christ is telling us to preach repentance.
Hiyo toba sasa ndiyo injili ya kweli katika huyu ulimwengu.
That repentance is the true kingdom of the kingdom of God.
Na watu wakishatubu zambi,
And when we repent our sin, and when we believe Jesus,
wakiokoka, ile namba Yesu anahitaji kunyakua ikifika, anakuja kunyakua kanisa.
the number that Jesus Christ wants, when that number has fulfilled, he will come for the church.
Lakini lazima injili ihubiriwe katika dunia nzima.
But the gospel must be preached to all the world.
Na hiyo injili nasema ni injili ya ufalme wa mbingu,
And that gospel is the gospel of the kingdom of God.
si injili ya mafanikio,
It is not the gospel of prosperity.
si injili ya kufanikisha watu watapata mapesa,
Not the gospel of telling people how they will get money, how they get the car, how they will go abroad, how they will go America, how they will marry, how they will get in marriage, how they will get children.
watapata magari, wataenda Ulaya, wataenda Umarekani, wataoa, wataolewa, watazaa. Hizi ni habari za dunia.
Those are the news of the world.
Habari za mbingu zina maneno yake, na wale wako na Roho Mtakatifu ndio wanahubiri hiyo injili.
But the gospel of the kingdom, they have its own word. And those who have the Holy Spirit, they preach that gospel.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu hautahubiri hiyo injili.
And if you don't have the Holy Spirit, you cannot preach that gospel.
Na wale wanaipokea ni wale wamechaguliwa.
And those who receive that gospel, they are those that are elected.
Wale wanaisikia hiyo ukweli
Those that are hearing that gospel, they will hear it.
ndio wanaisikia. Na hiyo injili ya mbingu ndio tunazungumza leo sasa.
And that gospel of the kingdom, that is what we are speaking today.
Bwana sifiwe sana.
Praise Jesus.
Na hiyo injili ya mbingu, huyo mhubiri ukitaka kumtambua, mara nyingi anagusia zambi
And that gospel, if you want to know that prophet, that man, he speak about sin.
na tabia chafu za wanadamu.
And he must speak about the evil things of people.
Najua watu wafurahii
I know people are not happy
kugusiwa kwa zambi zao
when they are told their sin,
na kugusia tabia chafu zao,
when they are pointed their evil deeds.
na ndiyo maana Mungu amewaandaa manabii na mitume wa siku za mwisho,
But that is why God has appointed prophets and apostles of the end time.
wamevikwa nguvu, hawana uoga wowote, wanatangaza zambi, wanasema na jina ya zambi.
They have been given power. They don't have any fear. They are preaching the sin. They are pronouncing sin with its sin.
Watu wengi wanasema zambi, acha zambi, lakini hawasemi jina la zambi juu ya uoga.
Many people say sin. They say stop sin. But they don't say the name of the sin because of fear.
Wana uoga mkali sana.
They have fear.
Na kuna manabii wa uongo wamezunguka dunia miaka mingi,
And there are false prophets who have gone around in many years.
wanahubiri watu kuwapendezesha kupenda dunia,
They are preaching people about the things of the world.
lakini hawaambii siri za kwenda mbinguni.
But they are not telling people the secrets of the kingdom of God.
Kile kilimleta Yesu ni kutafuta kile kilipotea
What brought Jesus was to seek that what was lost,
apate kumpokea mbebe mbinguni.
so that he may be received in heaven.
Na mhubiri wa injili ya mbingu
And a preacher of the kingdom of God, they are they that speak about sin, they that speak the truth.
ni yule anasema zambi, ni yule anasema kweli. Yesu akasema, kile kilituma mimi ninazaliwa,
And Jesus Christ said, what made me to come?
kile kilituma mimi ninazaliwa
What made me to be born?
ni kusudi ni utetee ukweli,
It is for me to speak for the truth.
kusudi ule wa ukweli
For because of the truth.
apate kusikia.
So that they that believe the truth, they may hear.
Watu wengi hawapendi ukweli, wanafungwa.
Many people do not love the truth. They are bounded.
Na Biblia inasema, Yohani 8:30 inasema mtajua ukweli
And the Bible says, in the book of John, the Bible says that you know the truth, and the truth shall set you free.
na hiyo ukweli itawatia kwa uhuru.
And the truth shall set you free.
Kama mtu anakuambia ongo,
If they are telling you lie, they are binding you.
anakufunga. Lakini yule mtu anakuambia ukweli,
But the one that speaks truth, I know that truth will hurt you, but it will set you free.
najua itakuchoma choma, lakini utapona. Lakini utapona.
You will be healed.
Ndugu, ninakwambia, dada, kaka, ndugu yangu, ninakwambia leo, kubali waguse zambi.
Brother, I tell you. Sister, I tell you. Brethren, I tell you. Allow me to preach sin.
Usipokubali wale manabii wanagusa zambi, hautatubu na hautaona uzima wa milele.
If you don't allow them to preach sin, you will not repent and you will not see the kingdom of God.
Lazima zambi zisemewe majina.
It is a must sin to be mentioned its name.
Kama ni usharati, acha.
If it is sexual sin, stop.
Kama ni wizi, acha.
If it is robbing, stop.
Kama ni ulevi, acha.
If it is drunkenness, stop.
Kama ni ushoga, acha.
If it is prostitution, you must stop.
Kama ni nje ya kwenda nje ya ndoa, acha.
If it is adultery, you must stop.
Kama ni ubaguzi, acha.
If it is compensating with other, stop.
Ni kusema injili ya kweli ni ile injili mtu anagusia dhambi.
It is to say the truth. The truth is which you people preach it, speak about sin.
Mungu akatae tupate mambo ya dunia.
And Jesus Christ does not want us to.
Lakini ukisoma Mathayo 6:33
In the book of Matthew 6:33,
inasema mwanzo mtafute ufalme wa mbingu
the Bible says that first seek the kingdom of God and its righteousness, and all other things will follow you.
na haki za Mungu, yangine yote yatawafata. Yule Mkristo wa kweli anaenda mbinguni.
The true Christian who is going to heaven,
Biblia inasema pale 32, aya ya dunia watu wanatafuta,
the Bible says, the things that of the world that people look for,
sisi tunastahili.
we need them.
Ndugu Mkristo, mahali uko popote, usibabaishwe na haya mambo ya dunia.
Christians, wherever you are, do not be trembled, do not,
Baba wa mbinguni anasema sisi
because God of heaven, He is able to provide.
mwanzo tutafute ufalme wake
God says that first seek the kingdom of God and its righteousness, and all other things we shall receive.
na haki za Mungu, yangine yote atatufata. Kanisa la Afrika linapenda kuhubiri pesa sana, linapenda kuhubiri mambo ya dunia, na Mungu anawaita Waafrika wengi wataenda kuamsha nchi zimeanguka,
The church in Africa, they have to preach money. They have to preach the things of the world. And God is calling the Africans. Many will be used to go to awaken the countries that has
na huyo uamsho unakuja,
slept.
na huyo uamsho unakuja.
And that revival is coming.
Ni kusema hapa ndio kunaandaliwa Afrika, wahubiri watakuja kuamsha dunia.
And it is to say, that is to say that God is preparing his people even in Africa so that they may awaken the whole nations.
Ule anahubiri prosperity
They that are preaching prosperity, they cannot preach the gospel.
hata hubiri injili tena. Watu wanasubiri wapone,
People are waiting to be healed.
hawana tena hamu ya kuishi duniani.
People do not have any harm of living in this world,
Kupitia na haya magonjwa na haya mapigo yako,
because many are in afflictions.
watu hawana raha ya dunia tena,
Many do not have the happiness of the world.
mpaka watu wanakuwa wanatupa pesa zao.
People are even throwing away their money.
Huyo ni Nabii Ezekiel alitabiri.
Like how Ezekiel prophesied.
Ukisoma 7:19, 18, 19 mpaka 20,
Ezekiel 7, 18 to 20.
alisema kuwa watu watatupa pesa
Ezekiel said that people will throw away money
juu pesa zikuwaponya,
because money won't help them. It won't heal them.
pesa zikuwapa amani.
Money did not give them peace.
Wakati unaona unabii unatimia,
When you see that the prophecies are being fulfilled,
ndiyo maana sasa wanasubiri nini watu kupona.
this is the time that people are waiting for them to be healed.
Na Yesu akasema wale wote wanaemelewa na mizigo mizito
And Jesus Christ said, all those who are weary for their burdens,
waje kwangu niwaponye, waje kwangu niwapumzikishe.
let them come to me and I will save them. Let them come and I will give them rest.
Hautapata amani bila kuwa ndani ya Yesu.
You will not get rest if you are not in Christ.
Yesu ndiyo Mungu.
Jesus Christ is God.
Vingine vyote wanaabudu duniani ni miungu.
All other people they worship, it is idols.
Yesu ndiyo ana uwezo wa kukupa uzima wa milele.
Jesus Christ has the way, the power to take you in heaven.
Ndugu ninakwambia, wakati unafika ukweli uhubiriwe.
I tell you, the time has come, the truth to be preached.
Kanisa lote haihubiri dhambi,
All the churches, men, they are not preaching the sin.
haigusi tabia za waamini chafu.
They are not pointing the behaviors.
Hiyo si kanisa ya Yesu.
If that church does not point behavior, that is not a church.
Na ndiyo maana sisi tukianza kuhubiri injili tuliambiliwa ni injili ya uamsho,
And that is why when we started to preach the gospel, we were told it is the gospel of revival.
na hiyo injili itakuwa na persecution.
It is the gospel. That gospel will have persecution.
Watu wako na oga,
People will fear.
wanaogopa kufa, wanaogopa kufungwa,
People fear death. They fear to be prison.
wanaogopa njaa, wanaogopa mateso.
They fear to get hungry. They fear to get a suffer.
Na watu wengi katika hizi dunia
But many people in this world, they are using lie.
wanatumia uongo, wanatumia wizi, na hiyo ni pepo mbaya sana.
They are using lobbying. And that is an evil spirit.
Wale wote hawasemi ukweli,
All those who do not speak the truth, those are belong to the devil.
wale ni washetani. Ndugu, kama mahali upo popote, mhubiri, nabii, mtume,
My brother, my sister, if you are where you are,
wewe unaongoza kanisa, we Mkristo, kitu ninakwambia, acha uongo.
you preach to the church. You Christian, God is telling you, stop sin.
Kitu kinafunga watu sahihi.
What is bounding people?
Watu wanasema ongo sana.
They are speaking lie.
Kuna watu wanatuambia, Pastor, taishi aje bila kusema ongo?
There are people who are saying, Pastor, how will you survive without speaking lie?
Taishi aje bila kuiba?
How will you live without robbing?
Wizi una njia nyingi sana.
Robbing has many ways.
Unaweza kuibia kampuni ya kwenu ya kazi.
You can be robbing your company.
Watu wanajua wezi ni wale wa usiku tu.
Many people know that the only robbers, they are those who steal at night.
Watu wanajua wale wanaibia ni wale wanagusa kwa mifuko.
The others say that those who rob, they are those who are pickpocket.
Kuna wengine wizi watu wanaficha kusema.
There is another robbing which people do not say.
Wizi wa mahali unafanya kazi kampuni,
Robbing your work, robbing where you do business,
wizi katika government,
robbing in the government,
wizi katika nyumba yako,
robbing in your house,
wizi
robbing,
na uongo mwingi sana.
and many lies.
Watu wengi sasa katika nchi hizi za Afrika
Many people, especially in Africa,
tunaishi kwa wizi
many people live
na manabii na mitume,
in robbing, and even prophets and apostles.
nao wanajiita wachungaji.
They are calling themselves preachers, and they are robbing people.
Watu wanaibia watu sana. Mimi ninajua kama hii injili wengi watapona na wengine watatupiga vita.
I know that this gospel, many people will be healed, and many people will fight us.
Hatuna uoga wa kuhubiri ukweli.
We don't have the fear of speaking the truth.
Ndugu, ninakwambia acha zambi.
Brethren, I tell you, stop sin.
Kama Yohane alikuja kuhubiri watu waache zambi,
If John the Baptist, he came to tell people to stop sin.
Yesu akakuja kuhubiri kuacha zambi,
Jesus preached people to stop sin.
Peter akakuja akahubiri watu waache zambi.
Peter also spoke about stopping sin.
Ukimuona huyo Paulo naye alikuja akahubiri kuhusu kuacha zambi,
Even Paul said about sin.
na hakuna ingine injili itahubiriwa
And there is no other gospel that will be preached.
ni kuacha zambi.
It is only living sin.
Usipoacha zambi hautamuona Yesu.
If you don't live sin, you cannot see God.
Usipokupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, hakuna ingine njia ya kwenda mbinguni.
If you don't receive Jesus as your Savior, there is no other way to enter the kingdom of God.
Kila dini yote kwa hapa duniani
Every religion in this world,
kama haina Roho Mtakatifu kama kiongozi wa kanisa, hiyo ni kanisa ya kuzimu.
if they don't have the Holy Spirit, if they are leaders, that is the church of hell.
Hiyo ni kanisa ya giza.
That is the church of darkness.
Kanisa ya Kristo iko na Roho Mtakatifu na inatumia jina la Yesu na inatumia damu ya Yesu Kristo.
The church of Christ must have the Holy Spirit. And they must use the name of Jesus. They must use the blood of Jesus.
Hiyo ndiyo kanisa ya Yesu.
That is the church of Jesus.
Mahali wasemi wa maneno matatu:
Where people do not say those three things: Jesus' name, and the blood of Jesus, and the Holy Spirit.
Yesu Kristo jina, damu ya Yesu na Roho Mtakatifu. Wale wako na Roho wa Mungu ndiyo muhuri unaonesha mtu ataenda mbinguni.
Those that have the Holy Spirit, that is a seal to say that you will go to the kingdom of God.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu hautashinda dunia.
If you will not have the Holy Spirit, you will not overcome the world.
Dunia ina nguvu, shetani naye ana nguvu.
The world has power. The devil has power.
Paulo amesema nguvu za watu wa giza,
Yeah, Paul said that that kingdom, that power of people of darkness, those people that we fight with.
hao watu tunapigana nao. Na ndiyo maana Yesu alisema, ninaenda mbinguni, nitawatumia msaidizi,
And why Jesus said, I am going heaven, and I will send you for you a helper.
na huyo msaidizi atawasaidia kila kitu chote, na huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu.
And that helper will help us everything. And that helper is the Holy Spirit.
Kanisa la Kristo, ninataka kuambia ukweli, watu wengi hawana Roho Mtakatifu.
The Church of Jesus Christ. I want to tell you the truth. Many people do not have the Holy Spirit.
Usishtuki na mtu anahubiri, usishtuki na mtu anatabiri, usishtuki na mtu anaenda kanisani.
Don't be shocked. Don't be shocked people are prophesying. Don't be shocked people are going to church.
Utamuona hata mjumbe Kornelio katika Biblia
You will see even a saint, Cornelio.
alikuwa anaomba, alikuwa anatenda matendo mema,
He was praying. He was doing great things.
lakini alikuwa anakosa kitu kimoja.
But he was lacking one thing.
Wakati Mungu aliona akasikia maombi ya Kornelio,
And when God heard the prayers of Cornelio,
akaona na matendo mema anatendea watakatifu,
and he heard and he saw what he's doing for the people of God,
ilibidi amtume Peter.
God sent Peter.
Nataka unisikie ndugu,
God, let hear this brother.
huyu alikuwa anaomba, Huyu alikuwa anafanya matendo mema, kuna kitu kimoja alikuwa anakosa,
He was praying. And he was doing good things. But there was one thing that he was lacking.
na kitu cha thamani.
And that thing of worthy, he could not see it.
Angekipata hicho kitu, angeona uzima wa milele.
If he could not see it, he would not see the kingdom of God.
Na huyo Peter Mungu akamfunulia aende kwa Kornelio.
And Peter was revealed to go to Cornelius.
Wakati alifika eko
And when he went there,
juu, Kornelio alipata kwa maono, akatuma watu kwa Peter,
because Cornelius had in the dream, and he sent people to Peter,
wende mkaniletee Peter.
they to go and to call Peter.
Peter anaambia maneno ya uzima.
And Peter to come to tell me the things of the kingdom.
Naomba Mungu, nafanya matendo mema, kuna kitu ninakosa.
And I am praying. I am doing good things. But there is something that I am lacking.
Wakati Peter amefika kwa hiyo nyumba,
But when Peter came in that house, and when he started preaching the gospel,
akaanza kuwahubiri Injili. Akaanza kuwahubiri Injili. Biblia inasema na majirani wakakuja wakasikia Injili.
the Bible says that even the neighbors, they came.
Wakati walisikia hiyo Injili, Biblia inasema Roho Mtakatifu
And when they all heard the gospel, the Bible says that the Holy Spirit,
nao akawashukia.
and he came down.
Na Roho Mtakatifu akawashukia.
And the Holy Spirit came down upon them.
Na yao wakapokea Roho Mtakatifu.
And they received the Holy Spirit.
Wakati Paulo alikutana na watumishi wa Yohani,
And when Paul, when he met the saints or the disciples of John,
akawauliza,
and he asked them,
mlishapokea Roho wa Mungu?
did you receive the Holy Spirit?
Wakasema bado.
And they said, no, we have not received it.
Akawatilia mikono,
And the Bible said that he laid hand upon them, and the Holy Spirit came upon them.
Roho Mtakatifu na akawashukia. Watu wanaomba katika hii dunia, wanatenda matendo mema.
People are praying today. People are doing many things.
Watu wanaomba, watu wanaimba, watu wanahubiri, watu wanatabiri.
People are praying today. People are even singing today. People are even preaching today. People are even prophesying.
Kitu wanakosa kanisa la Kristo, wengi hawajapokea Roho Mtakatifu.
But they are lacking one thing. Many people have not received the Holy Spirit.
Ndiyo maana watu wengi wabadiliki.
That is why many people are not turning.
Vile ameokoka
The way they are saved, they have not changed.
hachange, maisha ni yale yale, ni ule ule.
The same life. The same life.
Tangu walianza wokovu miaka inakuwa 20, yeye abadiliki, hana nguvu za kushinda.
How he started, many years, 20 years, he is not changing. He don't have the power to overcome.
Ndugu, ninakwambia kama una Roho Mtakatifu hautaweza kupenya kuingia mbinguni.
Brethren, I tell you, if you don't have the Holy Spirit, you will not enter to the kingdom of God.
Leo tunakwambia ufalme wa mbingu ni Roho wa Mungu.
I tell you today, the kingdom of God, it is the Holy Spirit.
Roho wa Mungu akikuingia ndani,
If the Holy Spirit of God come upon you, he will give you power to overcome sin.
anakupa nguvu za kushinda dhambi, anakupa nguvu za kufunuliwa, anakupa nguvu za maono, anakupa nguvu za kuhubiri, anakupa nguvu za kutabiri, anakupa nguvu za kufanikiwa.
He will give you power to be revealed. He will give you power, power of visions. I will give you power, power to preach. He will give you power, power to prophesy. He will give you power, power to prosper.
Biblia inasema huyu atatusaidia kila kitu chote.
The Bible says that he will help us in everything.
Na hata pakiwa persecution,
And you will be persecuted.
uko na huyo Roho Mtakatifu anakutoa kwa hizo shida.
But you have the Holy Spirit. He is able to save you.
Ndugu mtumishi wa Mungu, nataka kukwambia leo, acha oga kusema ukweli.
Brethren, servant of God, I want to tell you, do not fear to speak the truth.
Hubiri watu ukweli.
Speak the truth.
Ujue kama usihubiri ukweli, hiyo damu yao watu Mungu atakuuliza.
If you don't preach the truth, that blood of people, you will be required their blood.
Usitamani pesa zao, usitamani manyumba zao watu.
Do not desire their money. Do not desire their houses.
Wewe ni mwana unaenda mbinguni, unawekewa ufalme wa mbingu.
You are a child of God going to heaven. Your treasures are in the kingdom of God.
Yesu akasema Yohani 14, msifadhaike mioyoni mwenu,
Jesus Christ said in the book of John that do not be troubled in your heart.
mwamini Baba nami mniamini.
Believe God and believe in him.
Kwa Baba kuna manyumba mazuri,
Because in heaven there is many houses.
naenda kuwatayarishia makao matakatifu,
He said that he is preparing for us a glorious house.
natakuja kuwachukua na niwabebe kwangu.
And he will come to take us. And will be taken to him.
Hapo si Umarekani, si Uchina, si dunia hapa,
That is not heaven. That is not America. That is in this world.
ni ingine mahali pasiri.
That place is another place of secret.
Na hapo watu wataingia hapo,
And that place that you will enter, they that will enter, they have their name.
wako na jina yao.
Wanaitwa watakatifu,
They are called holy people.
wanaitwa watakatifu, wanaitwa watakatifu.
They are called holy people. They are called holy people.
Usipofanya nguvu, pigane hiyo safari,
If you don't fight the battle
uitwe mtakatifu,
to be called a holy saint, you cannot enter the kingdom of God.
hautaingia mbinguni. Hii ninakwambia ukweli.
That I am telling you the truth.
Na kitu kitatuma unapata utakatifu ni kukubali kuacha dhambi.
What will make you to see the holiness? It is to stop sin.
Ni mambo mawili yanapaswa kuhubiriwa katika kanisa la leo,
Two things that need to be preached in the church of today.
na hilo kanisa ndio lilianza katika Matendo ya Mitume.
And that church, that is the church that was started in the days of Acts.
Walihubiri kuhusu dhambi sana.
They preach about sin.
Tazama, watu walikuwa wakiokoka kila saa,
See that the people, they were getting saved every time.
na wakahubiri sana hiyo toba, na wakahubiri sana kuchangia,
And the apostle preached so much about repentance, and they preach about it so much.
walikuwa wanachangia.
They were preaching about it so much.
Leo kanisa la Kristu,
Today, the Church of Jesus Christ,
wahubiri wengi wanaogopa kusema ukweli.
many preachers, they are fearing to speak the truth.
Wanasema nikisema ukweli watanitoa katika hii kanisa.
They say, when I speak the truth, oh, I will be taken out of this church.
Oh, hii kanisa ndio ninakula ndani,
Oh, this church is where I eat.
hii kanisa ndio inanipatia mahali ya kulala,
Oh, this church is where they give me somewhere to sleep.
hii kanisa ndio inanipa fungo la 10 na sadaka.
Oh, this church is where I get tithe and offering.
Achana na hiyo vitu.
Stop with those things.
Ndugu yangu, ninataka kuambia, kama uliitwa kuhubiri Injili, hubiri ukweli.
Brother, I want to tell you, if you are called to preach the gospel, preach the gospel.
Sema zambi za watu watubu.
Speak the truth.
Ukiona Nabii Daniel,
If you see the prophet Daniel,
ukisoma pale 12 mstari wa 3,
when you read the book of Daniel,
wenye hekima siku za mwisho wataangaa kama nyota, wale watabadili wengi katika utakatifu,
they that have wisdom, they will shine like the star. And they that will turn many people to righteousness, they will be like the star forever in heaven.
au watakuwa kama nyota mbinguni. Hakuna ingine kazi tunafanya
There is no other thing that we have been called to do.
ni ya kubadili watu kuwa katika utakatifu.
The work that we have been given, it is to turn people to righteousness.
Kuna malipo wengi wa Kristo wataki.
There are many rewards that many people do not want.
Ni mzuri Mungu atubariki duniani,
It is good that God will bless us.
lakini kuna baraka nyingi sana kanisa linaficha kuambia watu.
But there are many blessings that the church is hiding people to know.
Kujua hii siri ya Nabii Danieli alitabiri,
To know this secret of Prophet Daniel in the book of Daniel.
ukisha badili wengi kwa utakatifu,
When you turn many people to righteousness,
utawaka kama nyota mbinguni, utaikala na Yesu kama general wa mbinguni,
you will shine like the star in heaven. You will stay with Jesus like a general of God.
utavikwa throne kali sana.
You will be crowned the crown of life.
Hiyo sasa ndiyo malipo ya mbingu.
That now, that is the reward of the kingdom of God.
Acha tutumikie mbingu,
Let us serve the kingdom of God.
acha tupatie mgongo dunia.
Let us give back the world.
Paulo akasema yale yalikuwa faida yangu
Paul said, those things were my profit.
niliona kama bure.
Now I have seen them as they are nothing.
Amejivua heshima zote Paulo,
And now I have put off all the honor.
akajivua kila kitu chote cha dunia,
I have stripped off everything of the world.
akasema kusudi ampate Kristo.
And I have said that I want to see God.
Kuna mambo amejivua Paulo,
There are many things that Paul has stripped off.
alikuwa na tamani na yeye,
He was desiring.
ilikuwa mambo ya mwili.
He was desiring to stop the world, the body.
Sasa Paulo hayo mambo akayajivua, akayaacha
And Paul said, and those things, he put them out, he stripped them so that he may see God.
kusudi ampate Kristo. Leo ndugu, na wewe
Today, brother,
unaweza kuwa kuna vitu vinakufunga,
it might be that there are things that are holding you.
na hiyo vitu kukufunga
Those things are bounding you.
inatuma upati Kristo.
They are bounding you that you cannot see God.
Unaweza kuwa uko mwanaume
You can be a man
lakini unapenda wanawake wengi,
and you love women so much.
unapenda usharati.
You love fornicating.
Jivue hicho kitu, kiache umpate Kristo.
You must stripe that fornication. You must stripe that thing.
Mwambie Yesu, nipe nguvu
Tell God to give you strength to overcome sin.
nishinde hii dhambi. Unaweza kuwa wewe mtu unaona ukiiba ndio utakuwa tajiri.
You can be that when you steal, when you see that when you steal, you will be rich.
Unaona ukiwa kahaba
You can see that when you will be a prostitute,
utapata pesa.
you will get money.
Jivue hiyo witi, acha juu mpate Yesu.
You must put off that evil thing so that you may see God.
Unaweza kuwa unasema ongo
You can be saying and speaking lie so that you may have money.
juu upate pesa, lakini acha, jivue hiyo mambo juu mpate Kristo.
But you must put off those things so that you may see God.
Ndani ya Yesu pako uzima na maisha.
In Jesus, there is life and eternity.
Ndani ya Yesu pako uzima na maisha.
There is life and eternity.
Ufalme wa mbingu, alisema Yohani,
In the kingdom of God, he said, John,
unatafutiwa na wenye nguvu.
that kingdom is found by those who will struggle.
Wale watu wanatafuta Yesu kwenda mbinguni
Those who will struggle to seek God.
lazima wapitie kwenye mateso mingi.
They must go through sufferings.
Paulo alisema kusudi tuone ufalme wa mbingu
Paul said, if you want to see the kingdom of God,
lazima tukubali kupita kwa mateso mingi.
you will go through many tribulations.
Kuna watu mimi ninajua waliacha kazi zao
There are people who I know, they stopped their work because of the truth.
juu ya ukweli. Watu walikuwa wanawaambia
People are telling them,
msemee uongo huyu tumfukuze, tutakuongeza title. Wanakataa.
oh, speak right so that you may be promoted.
Wanakataa.
And they stop.
Hao ni Wakristo ninajua.
And those are Christians that he know.
Nina ushuhuda hao mashujaa.
He is a witness of those people.
Wanaacha kazi kwenye maembasi.
They stop their work in embassies.
Wanasema mimi sitasemea mtu uongo,
And they said they will not speak lie.
mimi niko Mkristo.
They are a Christian.
Anakubali kufukuziwa.
And they are allowed to be fired in the job.
Kuna mambo mingi yanapitika katika kanisa.
There are many people, there are many things that are happening in the church.
Watu wanakuja kushukuru,
People are coming to thank.
wanashukuru eti walipata kazi.
They are thanking that, oh, I have received the job.
Chunguza vizuri mtumishi wa Mungu ya ushuhuda.
But you need to examine so much that testimony.
Nataka kukuambia siri.
Because I want to tell you secret.
Usifurahii tu watu wanakuja kushukuru wanatoa envelope.
Don't be happy because people are coming and giving envelope.
Chunguza hiyo kazi ameipataje.
You must examine that job, how he have gained that job.
Kuna watu wako wanafukuziwa
Because there are people who are being fired, and the job was theirs,
na kazi ilikuwa yao, wanapatia wao.
and they replace them.
Na hao wanafukuziwa kwa bure, hawana makosa.
And they that are fired, they are fired for vain, without any sin.
Na kuna watu wako na kazi
And there are people who are with a job,
wanachanga na machifu
and they are doing that thing with the chief.
kuibia kwa mabili.
They are stealing from beer, and they are coming to the church, and they come to do a thanksgiving.
Wanakuja kanisani wanashukuru. Usipokuwa na utambuzi wa mtumishi wa Mungu,
If you don't have the spirit of discerning, man, you will be eating curse.
huku nakula laana. Piko watu wanawake asasa hicho kitu sikia, wanapata kazi, wanakuja kushukuru kanisani,
There are people who are women, and that thing, when they get a job, and they come to thank in the church, but they have committed the fornication with their own boss.
wamefanya usharati na mabosi, wanapita wanafanya nini? Wanashukuru,
And they come to church, they say they come to thank, and they give you an offering.
wanatoa sadaka, na we mtumishi wa Mungu unapokea tu,
And you, a man of God, you receive that offering.
unaenda kulisha watoto wako na mke wako,
And you go to give those things to your children.
unaingiza laana ndani ya kazi ya Mungu.
You receive a curse in the work of God.
Lazima pawe macho ya kuona katika kanisa la Kristo.
You must have eyes to see the church of Jesus Christ.
Kanisa la Yesu, wakati unafika, wakati unafika, ukweli uhubiriwe, watu waokoke, wao watakatifu.
The church of Jesus Christ. The time has come. The time is coming. The truth to be preached. People to be saved. People need to be holy.
Sisi tunahubiri utakatifu, tunajua mahali tulitolewa katika dhambi.
We are preaching holiness. We know where God removed us.
Hakuna ingine injili inapaswa kuhubiriwa dunia,
There is no other sin that there's no other gospel that is should be preached.
ni injili ya toba.
Only the gospel of repentance.
Hiyo ndiyo injili ya uamsho.
That is the gospel of awakening.
Na watu wakisha tubu dhambi,
And when people repent their sin, Jesus Christ will come to take his church.
Yesu anakuja kunyakua kanisa. Yesu anakuja kunyakua kanisa.
Jesus Christ will come to rapture his church.
Ndugu, na nakwambia wakati umefika, wakati umefika wa kuacha dhambi na kutembelea katika utakatifu na kupokea Roho Mtakatifu.
My brother, the time has come. The time has come to stop sin and to walk in holiness and to receive the Holy Spirit.
Lazima ujivue kila kitu chote.
You must get off everything.
Yesu anasema, faida gani kupata mambo ya dunia ukose uzima wa milele?
Jesus Christ saying, what will you gain? After gaining the world, then lose your soul.
Kitu gani kitatuma unakosa uzima wa milele?
What is that thing that will make you not to see the kingdom of God?
Tubu zambi.
Repent of your sin.
Kama umesikia hayo mambo ninasema, tubu zambi.
If you hear what I'm saying, repent of your sin.
Vijana na wanawake
Young people and women,
waache ulevi na mapombe, waache mabangi.
let them stop drunkenness. Let them stop ganja and weed.
Mimi nimepitia kunywa hizo ganja,
I have been smoking those weed.
nikuwa na kunywa mapombe, naishi na makahaba.
I was drinking. I was living with the prostitute.
Wale makahaba wanauma ukimwi,
I was living even with the prostitute of a male.
lakini neema ya Mungu mimi sikuumwa ukimwi.
But by the grace of God, I did not get even HIV.
Bangi haikuniletea shida yote, nikaokolewa mapema.
Even smoking weed did not drive me anything. But Jesus Christ saved me.
Lakini ujua jamaa zangu wengi,
But you know those many people who we were drinking with.
hiyo bangi imewageuza wanakuwa kichaa.
Many people who were smoking with, they became mad.
Hizo sigara zimewafanya wamekaushwa, wamepoteza na afya.
Those people who were drinking cigarette, they have been hardened and they don't have even the healthy.
Uzinifu mwingi umetuma wanaume wa ukimwi wakafariki bila kumpokea Yesu.
Many who are in sexual sin, they died even without receiving Jesus.
Kama mimi leo ninahubiri hiyo Injili, na marafiki yangu wengi ninajua
And me today, I'm preaching this gospel. I know many of my friends
walikuwa wanatumia hata guns wapate pesa,
who are using guns to get money.
wamekufa.
They died.
Sasa mimi nikaokolewa, si kwa uwezo wangu,
But for me, I was saved not because of my help, but it was because of the grace of God.
ni neema ya Mungu. Maisha yangu ilikuwa kuishi kwa disco.
My life was to stay in disco.
Maisha yangu ilikuwa kuikaa huko kwa disco,
My life was to live in disco.
kujikalia na makahaba manyumba zao.
He was lying there with the prostitute in their house.
Lakini neema ya mbingu ikashuka ikaniokoa.
But the grace of God came and saved him.
Kitu ninataka kuambia ni neema ya Mungu imeniokoa.
What I want to tell you is the grace of God has saved me.
Sikuwa nazidi wale marafiki zangu,
I did not exceed those my friend, but they perished.
lakini wameondoka. Wewe leo uko unafanya hayo mambo yote, wewe unasikia sauti hii inasema leo, usifanye moyo wako kuwa mzito.
But you today, you are doing those things. You are hearing this message. Don't make your heart to be hardened.
Wale walifariki wa jamaa zangu, nikikumbuka walikufa bila kupokea Kristu, nasikia uchungu mwingi mahali wako wameteseka,
Many people perished, my friend. I remember they died without receiving Jesus. I get hurt because I know where they are, they are suffering.
mahali watatupwa katika ziwa la moto watateseka.
Because they will be cast into the lake of the fire.
Ndiyo maana mimi ninakwambia rafiki yangu, dada yangu, kuna nisikia, acha zambi.
That is why I'm telling you today, my friend. My sister, I'm telling you, stop sin.
Ukifa katika zambi, si wale wanakuja wakati mtu anakufa mazishi
If you die in sin, there is not those people who come because of the burial.
eti watamwombea tena misa.
They say that they will pray for you when you are dead.
Ukisha kufa unamaliza.
When you die, it is over.
Tayarisha maisha yako, uko hai.
Prepare your life when you are alive.
Ukisikia manabii wanakwambia zambi,
When you hear the prophets are telling you about sin, know that that is the truth.
ujue kama hiyo ni kweli. Ukiacha utaona
If you stop that sin,
maisha. Mahali pote nimezunguka na ubiri Injili,
you will see that God has been preaching the gospel.
nilikuwa nakutana na watu wamechafuka na zambi.
I met people who are stained with the sin.
Nilikuwa nahubiri kwa ma street,
I was preaching in the streets, preaching even in the bus, going even to the house,
nahubiri kwa mabasi, naingia kwenye manyumba, na sina uvivu,
and I did not have anything,
kwa kuwa niliona msamaha mkubwa wa Mungu unashuka ndani mwangu.
because I saw the help of God,
Nikasema hakuna ingine kazi nitafanya tena.
and I say that I will not do anything else.
Mimi niko mzima, siumwi ukimwi.
I am alive. I don't have HIV AIDS.
Nikasema, nikatupa kila kazi,
And I said I left everything.
nikaambiliwa na Yesu nitangaze kwa wale wa mataifa na wale wote wana shida.
And I was promised by Jesus to preach the gospel to all people who have problems.
Nikaanza kuhubiri watu toba.
And I started preaching about repentance.
Watu wametubu Burundi,
People have repented in Burundi.
watu wametubu Kigali,
People have repented in Kigali.
Tanzania, Uganda watu wametubu, huko Afrika Kusini watu wametubu na wakapokea Kristo.
Tanzania, they have repented. Uganda, they repented. Even in South Africa, they repented.
Na hapa Nairobi, Kenya, mahali nilikuwa napita pote ninahubiri.
And they received Jesus even here in Nairobi. And wherever I was going, I was preaching.
Leo ninataka kukwambia na wewe, wewe uko unanisikia, Na wale Wakristo wameshaokoka,
And today I want to tell you that you are listening. That you are a Christian, you have been born again.
Usipungukiwi na imani juu ya mambo ya dunia.
Do not give up because of the things of the world.
Komalisha wokovu wako.
You must strengthen your faith.
Komalisha wokovu wako.
You must strengthen your salvation.
Komalisha wokovu wako.
You must perfect your salvation.
Komalisha.
You must perfect.
Yangine yatakufata.
Perfect and all other will follow you.
Ujue wale manabii wanahubiri ufalme wa mbingu
Know that those prophets that preach the gospel of the kingdom of God,
wana nguvu za kukuombea mafanikio.
they have the power to pray for you to prosper.
Yesu akuhubiri mafanikio.
Jesus Christ did not preach about prosperity.
Alihubiri kuhusu ufalme wa mbingu, zambi, watu waache zambi.
He preached about the kingdom of God for people to stop sin.
Akaombea watu mafanikio.
And he preached for and he prayed people to be succeed.
Sisi tuko na uwezo
And we have the power
ya kukuhubiri injili ya ufalme wa mbingu.
to preach the gospel of the kingdom of God.
Na tulipewa uwezo kupitia Roho Mtakatifu kukuombea mambo ya dunia.
And we were given the authority through the Holy Spirit to pray for you the things of the world.
Na hatupendi kuombea mtu mambo ya dunia
And we don't have to pray for you the things of the world.
hajaandikwa katika kitabu cha uzima.
If you have not been written in the kingdom of in the book of life,
Hallelujah. Tunapenda kuombea watu vitu vya dunia
we have to pray people for the things of the world.
wameshaandikwa katika kitabu cha uzima.
People who are written in the book of life.
Ni mzuri kwanza uende kutafuta ufalme wa mbingu
It is good first that you seek first the kingdom of God before marrying,
mbele ya kuolewa, mbele ya kuoa.
before getting in marriage.
Ni mzuri sana kuwa na ufalme wa mbingu
It is good first to seek the kingdom of God
mbele ya kuja tukuombea uende Umarekani. Haleluya.
before you come to say that we may pray for you, you go America.
Ni vizuri sana
It is good
kuanza kutafuta ufalme wa mbingu
to start seeking the kingdom of God.
uje tukuombea upate kazi.
And then we pray for you, you get some job.
Ni vizuri sana kupata utajiri
It is good to receive riches of this world.
ya hapa duniani. Si makosa.
It is not a sin.
Na si tunataka utajiri tusaidie wake wetu na watoto zetu.
And we also want to get rich so that we may help other people and help even our families.
Lakini roho inapaswa kutizama mbinguni.
But your heart should be seeking the things of heaven.
Ukisoma Kolosai 3
When you read in the book of Colossians 3,
sura ya kwanza sura Kolosai sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 2.
Colossians 3 verses 3, 1 to 2.
1 to 2. Inasema,
The Bible says,
tafuteni kwanza yaliyokuwa juu mbinguni, mahali Kristo yuko.
seek first the things that are in above.
Hapana mahali duniani, hapana kutafuta kwanza ya dunia.
Not the things that are in the world.
Hii mali ya dunia ni ya watoto wa Mungu.
The things of this world.
Shetani asiwadanganyi.
Don't be deceived.
Nikupe maandiko.
Let me give you the word.
Biblia inasema
The Bible says,
Proverb, inaitwa Mithali,
Proverbs, Mithali, Proverbs.
inasema 22
Proverbs says 22, 22:4.
4. Kumcha Mungu na kunyenyekea faida yake
To fear God and to be humble. The worthy, the reward.
ni utajiri,
It is a riches,
heshima
it is honor, and the eternal kingdom of God.
na uzima wa milele. Mambo matatu: kumcha Mungu
There are three: to fear God and to be humble.
na kunyenyekea, faida yake ni utajiri,
The reward is to the riches, honor, and eternal life.
heshima na uzima wa milele. Nataka kukwambia watoto wa Mungu ni matajiri.
I want to tell you that the true children of God, they are riches.
Lakini Mungu anataka kwanza tujazwe mbingu,
But God wants us first to seek the kingdom of God
tujazwe Roho Mtakatifu.
so that we may be filled by the Holy Spirit.
Na kingine kitu ninaambia wahubiri na Wakristo, dunia isiwatishi.
And any other things that I'm telling preachers and Christians, let the world not shake you.
Eti utajiri wa dunia ni wa shetani.
That they say that the riches of the world is for the devil.
Shetani hakuumba kitu, uongo.
The devil did not create anything.
Sisi Wakristo utajiri wetu
We Christians, our riches,
unatokana na wapi?
they came from where?
Kumcha Mungu
They come from obeying God and humbling.
na kunyenyekea.
Faida yake ni utajiri,
The wages of that,
heshima
it is riches,
na heshima na uzima wa milele.
honor, and eternal life.
Watu wa dunia nisikie,
The people of the world, let me tell you, those people, they scare you.
hawa wanawashtua hawa. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Wako na nini?
They have what?
Wana maheshima, ni viongozi wakubwa, wako na mamali mengi, wako na manyumba makubwa,
They have honor. They are leaders. They have many riches. They have mansions.
mpaka watu wa Kristo wengi wana complain,
And even some of Christians, even they complain.
kwa nini si tuko maskini?
Why are we poor?
Mbona watu wa shetani wa dunia wako na utajiri mwingi?
Why people of the world, they have many riches?
Nakupa siri leo,
Let me tell you a secret.
mambo matatu sisi tuko nayo.
Three things that we have today.
Tuko na utajiri, tuko na heshima, tuko na uzima wa milele.
We have riches, we have honor, we have eternal life.
Watu wa dunia wako na mambo haya mawili tu.
People of the world, they have only two things.
Wako na mambo mawili.
They only have two things.
Wako na utajiri, wako na maheshima, lakini hawana uzima wa milele.
They have riches, they have honor. But they don't have the eternal life.
Hawana uzima wa milele.
They don't have eternal life.
Wasikushitui.
Let them not shake you.
Leo Yesu akija
Today, if Jesus come to come for the church,
akunyakua kanisa, we Mkristo una baraka kubwa sana.
you Christian, you have a great blessing.
Hata una kitu, ukinyakuliwa tu unaenda mbinguni.
Even if you don't have anything, when you'll be raptured, you are going to heaven.
Hao watu wa dunia na manyumba zao na mapesa zao, wakifariki leo wanatupwa katika ziwa la moto.
But those people of the world and their houses and their money, if they die today, they will be cast into the lake of the fire.
Nataka kukuibia siri sasa.
I want to steal for you a secret.
Sisi wana wa Mungu
We people of God,
kupata mafanikio ya dunia
for us to prosper,
kuna process, kuna mahali tunapaswa kupitishwa kwanza.
there is a process. There is a process for us to go through.
Tunapaswa kupita kwenye mateso kwanza ya dunia.
We must go through the suffering of the world.
Mwisho tunamalizia vizuri.
And at the end it shall be well.
Huyu ndio Mungu aliumba mbingu na ardhi.
This is the God that created the heaven and earth.
Ndio Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, Mungu wa Jacobo, Mungu wa Ayubu, Mungu wa Daudi.
He is the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob, the God of Jacob, the God of David.
Ni Mungu wa kukupitisha kwa teste kwanza.
It is a God who must put you into a test first.
Unapaswa kupitia katika mateso ndugu.
You must go through first testing.
Sikia faida ya hii testing.
Hear that testing.
Huyu Ayubu juu apate utajiri
That Job, for Job to get the prosper, to get the riches,
alipitishwa kutengenezwa,
he went through preparation, testing.
akapitishwa kwa testi,
He went through test, and he was fixed.
akafinywa, akatengenezwa,
He was prepared,
akashinda jaribu.
and he won the test.
Mkristo mwenye ana majaribu,
A Christian who has no trial, that is not a Christian of God.
huyu si Mkristo wa Yesu. Mkristo wa Yesu lazima ajaribiwe.
A true Christian, he must be tried.
Mkristo wa Yesu lazima ajaribiwe.
And a Christian, he must be tried.
Mungu wetu ni kweli.
Our God is truth.
Ukishashinda hizo testi,
If you overcome those trials, you will get to prosper
unafanikiwa na unawekewa uzima wa milele.
and you will be given the eternal life.
Tutapewa hapa Turumia, akamwambia Peter, ule anaacha kila kitu anafuata mimi,
He told Peter that those who leave the world and follow me,
atapewa turumia hapa
they will be given a hundredfold and the eternal kingdom.
na uzima wa milele. Sisi tunateseka, lakini nyuma tutafanikiwa na sisi.
We that we are suffering, but at the end we shall come to prosper.
Nakwambia hata Abrahamu aliteseka,
I tell you, even in the beginning of Abraham, he suffered, but his end, he prospered.
lakini nyuma akafanikiwa. Hao akina Isaka wote ukisoma Biblia, mpaka Isaka Waamaleki wakamfukuza,
When you read about Isaac, even Isaac, he was scared, he was,
akateseka, wakafukuziwa.
and he suffered so much, and he went away.
Mahali alikimbilia, mfalme Abimeleki akasikia habari,
And where he fled, there was a king who was called Abimelech.
akaenda kumtafuta.
And that king, he went to seek him.
Wakasikia habari kama ametajirika,
And they heard that the Isaac had, God has, he had prospered.
wakaenda kumuomba
And they went to Isaac to pray for him.
na akawasaidia.
And Isaac, he helped them.
Kumbuka mateso ya Jacobo,
You must allow the suffering of Jacob.
alipitia kwa mjombake Labani.
He went through the suffering in Laban house.
Kila siku alikuwa akizurumiwa, akizurumiwa, akizurumiwa.
And every time he was being persecuted.
Na kuuliza, alimalizaje?
I am asking you, how did he finish?
Alifanikiwa.
How did he finish?
Wakristo wa leo ninawahubiri,
The Christian of today, I'm telling you, that do not be scared because of persecution.
msiogopi mateso. Usiogope hayo maneno ya majirani wanakwambia tangu uliomba huna kitu.
Do not fear because of what they are speaking to you.
We songa tu katika utakatifu.
You just continue moving in holiness.
We tembea katika utakatifu tu.
You continue in holiness.
Kubali hayo mateso,
You must allow those suffering
huko unapewa neema ya Mungu.
because God will give you that grace.
Sasa sisi Wakristo tunapitia katika mateso, lakini tunafanikiwa
Now, as Christian, we go through suffering, but at the end we prosper.
na tunawekea uzima wa milele huko mbinguni, tutaishi na Yesu.
And we are added the kingdom of God in heaven.
Tuna favor kubwa, tuko na neema kubwa.
We have great favor. We have the favor of God.
Wakristo wasiwashitui watu wa dunia.
The people of the world should not shake you.
Biblia inasema dunia na kila kitu ni vya Mungu wetu Baba wa mbinguni.
The Bible says that everything that is in this world belongs to God.
Ona sasa watu wa dunia,
See those people of the world.
hiyo njia uko unatembelea wewe,
That way that they go through.
hiyo njia uko na tamani,
That way that you desire.
wanapata utajiri mbio.
They get their prosperity. They get to prosper very quickly.
Zingine njia za giza
And they get it in other way in darkness.
zinawapa utajiri,
And they are given riches.
wanatupitia na magari, wanatupitia na manyumba makubwa,
And they come with the car. And they pass us with great houses.
lakini mwisho wao ni wapi?
But their end is where?
Wale hawana Kristo
Those that do not have Christ,
wanamalizia kutupwa motoni.
they end in the lake of the fire.
Utapata mambo ya dunia,
You will get many things of the world.
shetani atakupatia baraka zake za dunia, ndio ninaziita.
The devil will give you the prosperity of the world.
Watu wataona unawakawaka mbio,
And people will see that you are going faster, quickly.
lakini kumalizia kwako utaenda pamoja naye katika moto.
But your end, you will be cast into the lake of the fire.
Lakini kwa Yesu utateseka,
But in Christ you will suffer.
lakini nyuma utafanikiwa,
But at the end you will prosper.
tena utapata uzima wa milele.
Then you will be given the reward of the kingdom of God.
Hakuna shortcut kwa Bwana.
There is no shortcut in Jesus.
Ni ile ile njia unasikia inawasha.
That is the way, that is the way.
Usiache njia ya utakatifu.
Don't leave the way of holiness.
Kubali kuwa mwaminifu mpaka kufa.
Allow yourself to be holy even to the end.
Kubali kuwa mwaminifu mpaka kufa.
Decide to be holy to the end.
Kubali kula hicho Mungu anakupa.
Decide to eat what God gives you.
Kubali kuvaa kile Mungu anakupa.
Decide to dress what God gives you.
Dunia isitudanganyi.
Let the world not lie you.
Waroma 12 inasema,
The Bible says in the book of Romans 12
paneni mili yenu kama sadaka za Bwana.
that you should give your body as a sacrifice to God.
Msijifananishi na watu wa siku kama hizi.
That do not compare yourself to the people of the world.
Sasa wanawake ninasema,
And you women, God is saying,
mavazi yetu lazima yaoneshe kama sisi ni wana wa Mungu.
and your dressing must say that you are a child of God.
Tuache kuvaa uchi.
Let us stop dressing naked.
Mili yetu ni kanisa la Roho Mtakatifu.
Our body are the temple of the Holy Spirit.
Ninafurahia wanawake wanavaa, wamejiima heshima,
I am happy to see that women, some women, they are happy, they are dressing holiness.
wamejiima haya mambo ya dunia,
They have excused themselves from the things of the world.
wanavaa nguo za kufunika mili yao.
They are dressing that cover their body.
Watu wanasema Mungu atizami kwa mwili,
But people say, oh, God look at the heart.
lakini alituambia Waroma 12 tupane mili yetu hiyo sadaka ya Bwana,
But the Bible says in the book of Romans that we should give our body as a living sacrifice.
kwa kuwa mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Because our body, they are the temple of the Holy Spirit.
Hauwezi kuvaa uchi uko na Roho Mtakatifu.
You cannot dress naked and say you have the Holy Spirit.
Ni tusibadili mili yetu.
Let us not change our heart.
Tusibadili mili yetu, tunajipaka vitu vya ulikuwa mweusi unataka kuwa, hapana.
Let us not change our image, our face.
Acha nature ya Mungu ende nayo.
Let the nature of God remain.
Gisi Mungu alikuumba baki hivyo.
The way you are created, remain like that.
Bwana asifiwe.
God bless Jesus.
Mambo mingi unasema kanisani,
Many things are saying in the church.
silaumu waamini.
I don't complain because of they that are following.
Ni ule Mkristo, ni ule mtumishi wa Mungu anasema ni mtumishi wa Mungu,
The readers, I complain for the readers.
gisi analea watu.
They that handle those people.
Wengi wanaogopa kuambia watu ukweli,
Many people, they fear to tell people the truth.
wanataka kujaza watu tu ndani ya kanisa,
They just want to fool people in the church.
alafu wanajisifu,
And then they speak in a proud way
niko na Wakristo 5,000.
that they have many, like thousand.
Lakini Mungu akichungulia katika kanisa,
But when God look at that heart,
hana hata roho moja inaenda mbinguni.
when God look at that heart, that church, there is no even one soul that is going to heaven.
Wote wanapendezeshwa dunia.
All people, they are being pleased by the worldly things.
Kubali kuiacha dunia.
You must decide to leave the world.
Kubali tuiache dunia.
You must decide to leave the world.
Dunia inatudanganya.
The world lie us.
Watu wamekufa ni wengi sana.
Many people who have died, there are many people.
Karibu yako wameshatoka duniani.
Many people who have died.
Kama leo unasikia wewe, ni kusudi upokee Roho Mtakatifu.
Even today that you hear, it is good that you may receive the Holy Spirit.
Kuna wale wameondoka wa kusikia hii Injili.
There are they that perish without hearing the gospel.
Ukumbuke wakati Lazaro alikufa,
You must remember that when Lazarus died,
kule tajiri alimwambia Lazaro,
there was a rich man who said,
mwambie Abrahamu atume mtu kwetu.
and he said to Abraham, send somebody to me, to us,
Yende akawaambia wale wanabaki.
to go tell people of the world,
Yende akawaambia wale wanabaki.
to go tell people who are of the world who are remaining.
Abrahamu akamwambia, hata ule anatoka mbinguni,
And Abraham said, even if there are people who will come of heaven,
nao wote akienda kuwahubiri hawatasikia,
and they come from heaven or they come from abyss and go to preach to them.
bali wasikia hao manabii na mitume.
If they don't hear those prophets and apostles,
Kwa kuwa akasema, kwa kuwa mahali niko
because where I am,
ninateseka sana.
that man was saying that he was suffering where he was.
Nataka kukwambia ndugu yangu, we na akili yako
But I want to tell you, you and your own thought, and your thinking, your strength, and your honor, and your riches,
na nguvu zako na heshima zako na utajiri wako, ni aibu sana
it is a shame so much.
na hayo mambo yote uko nayo,
And all those things, they are very shame so much.
kuona unakosa uzima wa milele.
To see that you don't have the kingdom of God.
Mpigie Yesu magoti.
You need to kneel down before God.
Isaya 55 sura kwanza.
So in the book of Psalms,
Mtafute Bwana kama anapatikana.
the Bible says that in the book of Isaiah, that the Bible says that you seek God when he is found.
Mtafute Bwana.
Seek God today.
Ndugu, mtafute Bwana.
Seek God today.
Jivue heshima zako.
You must stripe your honor.
Yesu si mchezo.
Jesus Christ is not a game.
Neno alisema ni kweli.
The word that he said is true.
Alienda kama kondoo,
He went like a lamb, and he will come back like a lion.
atarudi kama simba. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Jivue, tujivue hii heshima ya dunia,
You must stripe off that honor of the world
tupate kupokea Roho Mtakatifu.
so that we may see the kingdom of God.
Sikia kitu kimoja.
Let me hear this one thing.
Kuna wakati watu wanatuona sisi,
There's a time that people look at you
wanajua sisi hatustahili kupata gari.
and they say, oh, you don't deserve even to have the car.
Wanaona sisi hatustahili kupata manyumba.
They say, oh, you don't even deserve to have a house.
Wanaona sisi hatustahili kupata mapesa.
They see us and they say, oh, we don't deserve even to have money.
Yesu
But Jesus
anakubali upate kitu cha haki.
wants you to have something for righteousness.
Kitu cha haki.
Something that comes in righteousness.
Hiyo nyumba ni ya haki.
That house come in righteousness.
Hiyo gari ni ya haki.
That car come in righteousness.
Hiyo pesa unapokea kwenye unafanya kazi ni ya haki.
That money that comes, comes in righteousness. Jesus allows you.
Kitu chote unapata kwa haki,
Anything that you receive in righteousness, Jesus allows that.
Mungu anakubali. Mungu anakubali uowe,
God allow you to marry, but do not sin.
lakini usizini. Mungu anakubali ufanye kazi,
God allow you to do that job, but do not steal.
lakini usiibi. Mungu anakubali uende Umarekani,
God allow you to go even to America,
lakini kwa uko na Yesu.
but he allow you to go with Christ.
Kila kitu Mungu anataka ufanye,
Everything that God wants you to do, but be in Christ, have Jesus.
lakini uwe na Yesu. Leo tunazungumza, unanisikia?
Today we are speaking and you are hearing.
Uko na Yesu, uishapokea Roho Mtakatifu.
You have Jesus. You have received the Holy Spirit.
Nilikwambia kuna watu walikuwa wanaomba Kornelio,
I told you there were people who are praying Cornelio.
lakini alikuwa hana Roho Mtakatifu.
And he did not have the Holy Spirit.
Na wewe leo unaweza kuwa unaomba kanisani,
And you may be one of them, you are praying in the church, but you don't have the Holy Spirit.
hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja siku gani?
The Holy Spirit will come when?
Ndani ya mtu wa Mungu.
In the life of a man.
Wakati unapokea Yesu nakiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
When you receive that Jesus Christ is the Lord of your soul, he will come.
anakuja. Na ukimpokea,
And when you receive him,
kuna ubatizo tatu.
there is three baptism.
Piko ile ya maji,
There is the baptism of water.
lakini kunaanza ile ya toba.
There's the baptism of the repentance.
Anasema Yohana alikuwa anahubiri mbatizo wa toba.
And the Bible says that John was preaching the baptism of repentance.
Ubatizo wa toba, kitu cha kwanza.
The baptism of repentance. That is one thing.
Ubatizo wa maji,
The baptism of water.
hiyo ubatizo wa maji
That is what now we call the baptism of water.
hata Yesu ameifanya tena maji mengi.
Even Jesus have done it, and in a full immersion of water.
Kitu cha tatu, ndio wengi wa Kristu hawana.
And number three is what many Christians do not have.
Na kuuliza, ulishapokea ubatizo wa Roho na moto?
And I ask you, have you received the baptism of the Holy Spirit and the fire?
Ulishapokea?
Have you received the gospel, the baptism of fire?
Kama hujapokea ubatizo wa Roho na moto,
If you have not been baptized by the fire, you cannot see the kingdom of God.
hauwezi kuona uzima wa milele. Yohana anasema, mimi ninawabatiza katika maji,
John is saying, I am baptizing in water,
nyuma yangu kutakuja mwingine,
but behind me there is coming another one.
yeye atawabatiza katika moto na Roho.
He will baptize you with the fire and with the Holy Spirit.
Hiyo neno kanisani hawaihubiri.
That word many people are not preaching.
Huyo mbatizo wa Roho na moto hawahubiri.
That baptizer of fire and spirit, they are not preaching.
Kama huna ubatizo wa Roho na moto,
If you don't have the baptism of the fire of the Holy Spirit,
hauwezi kuwa na nguvu za kuingia katika ufalme wa mbingu.
you cannot have the power to enter the kingdom of God.
Ninakuombea leo ndugu yangu, uwe na huyo mbatizo tatu: ubatizo wa toba,
I am praying for you, brethren, that you receive that baptism. Baptism of repentance, baptism of water,
ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho na moto.
and baptism of fire of the Holy Spirit.
Hiyo ubatizo tatu,
And those three baptisms,
kama vile unamwambia Yesu akupe gari, manyumba na nini,
and like the way you tell God to give you house or a car,
anza umuombe huyo ubatizo tatu, malizie.
you need first to tell God to give you that baptism, to baptize you in that three way.
Najua wengi walifanya ubatizo wa toba,
I know many people have done a repentance or a baptism of repentance, and they did even a baptism of water.
wakafanya ubatizo wa maji, lakini wengi ukifunuliwa macho
But when you be revealed your eyes,
hawana ubatizo wa Roho na moto.
they have not received the baptism of the fire, the Holy Spirit.
Na hakuna nabii au mtume duniani anakubatiza huyo mbatizo wa tatu.
And there is no prophet or apostle who baptizes people in three.
Tumepewa uwezo wa kuwabatiza ubatizo wa toba.
And we are be given the authority to baptize people in the repentance.
Tunawahubiri toba.
We preach repentance.
Ukitubu, ubatizo wa toba.
When you repent, that is the baptism of repentance.
Tunakubeba kwa maji,
And then we carry you to the water,
tunakubatiza ubatizo wa maji.
where you get the baptism of water.
Sasa huyu ubatizo
Watatu.
wa tatu huyu
And this baptism, the third baptism.
ndio ubatizo ninaambia kanisa la Kristo.
And this is the baptism that I am telling the Church of Christ.
Yesu akasema, muniombe Roho Mtakatifu nitawampatia.
And Jesus said, pray for the Holy Spirit and I will give you.
Roho wa Mungu lazima mwambie Yesu akupe.
The Holy Spirit of God, you must tell him to give you.
Kwa nini watu hawaombi Mungu awape Roho Mtakatifu?
Why people do not pray God to give them his Holy Spirit?
Kwa nini tunaomba mambo ya dunia?
Why do we pray the things of the world?
Anasema muhuri tulipigwa utaonesha kama tutaenda mbinguni ni Roho Mtakatifu.
The Bible says that the seal or a sign, a mark that say that you will enter the kingdom of God, it is the Holy Spirit.
Usipobatizwa katika Roho na moto,
If you will not be baptized by the Holy Spirit and the fire,
hautashinda shetani na zambi duniani.
you will not overcome the devil and the sin.
Ndio maana watu zambi zinawashinda kuacha,
That's why many people, they are overcome by sin.
wamedumu ndani ya makanisa,
They say they dwell in the church.
wamekutana na manabii kama sisi, mitume, wainjiliste,
They have met many apostles and prophets,
lakini hawajakutana na Yesu kanisani.
but they have not met with Jesus in the church.
Ninaomba leo ukutane na Yesu.
I am praying today that you will meet Jesus.
Ukutane na Yesu.
You will meet Jesus.
Mwambie Yesu, na mimi nibatize katika Roho na moto.
Tell Jesus and you. Baptize me with the fire of the Holy Spirit.
Nipe Roho Mtakatifu na mimi.
Give me Holy Spirit.
Nashangaa wale wahubiri wa Yohana walikuwa na hubiri akina wajapokea Roho Mtakatifu.
I am shocked that those preachers who are preaching of the time of John, they did not have the Holy Spirit, but yet they were preachers.
Na wale walikuwa wanaomba Kornelio na anafanya matendo mazuri na yeye alikuwa hana Roho Mtakatifu.
Even in the time of Cornelius, there were people who are praying, but they were doing many things, but they did not have the Holy Spirit.
Usimwambie mtu juu unatoa mapesa na kila kitu utaenda mbinguni.
Don't tell somebody because you give money, you will enter the kingdom of God.
Unaenda kushinda unaomba milimani na wapi utaenda mbinguni.
Don't tell people that because you pray in the mountain, you will see the kingdom of God.
Bado kama hujapokea Roho Mtakatifu ndani mwako
But listen to this, if you have not received the Holy Spirit in your heart,
upate kuandikwa katika kitabu cha uzima,
for you to be written in the book of life, you cannot enter the kingdom of God.
au utaenda mbinguni. Nakwambia leo ndugu,
I tell you, brethren,
Yesu anakuja kunyakua kanisa.
Jesus Christ is coming to rapture the church.
Na wewe unanisikia
And you who that is reasoning,
ndugu yangu, mbinguni ni pazuri sana.
my brother, my sister, heaven is beautiful so much.
Mbinguni ni pazuri.
Heaven is beautiful.
Na shetani hawapigi watu wanahubiri prosperity sana.
And the devil does not fight people who preach prosperity so much.
Shetani anapigana na mtu anaonesha watu kwenda mbinguni.
The devil fights with the people who are preparing to enter the kingdom of God.
Anajua mbinguni kuna fananaje.
Because the devil knows how heaven is.
Anajua ni pazuri.
He knows how heaven is.
Na anajua Mungu alimfukuza hiyo fasi.
That's why he knows that he was cast in that place.
Ndio maana ukisoma Ufunuo wa Yohani
That's why when you read the Bible, the Word of God, he say
anasema nini? Shetani anawashukia na hasira kubwa sana,
that the devil has been cast down in the earth with great anger,
kwa kuwa anajua ana muda mchache.
because he knows his time is little, is short.
Kitu shetani kilimleta huku
What the devil came to do here,
ni kukataza wewe usijui njia kwenda mbinguni
it is to restrict you, to see that kingdom of God,
na kuwafunga macho wahubiri
and to blind preachers,
wasihubiri watu kwenda mbinguni,
so that they may not preach for people to go to heaven,
wajihubirie tu duniani,
so that they may also preach the gospel of the world, to preach the world,
wapendezeshe franga, wapendezeshe pesa,
to preach about the money, to preach about people going abroad and America, to tell people about going abroad, Canada.
waambie wataenda Ulaya, wataenda Canada, watu watajenga manyumba.
They tell people about a building house.
Na anaingia kwenye maandiko huyo mhubiri wa uongo.
And those preachers, they go to the scripture. They preach through the scripture.
Ukisoma Paulo alimfunulia Timotheo pale
When you read Paul, he revealed Timothy.
Timotheo wa pili,
And in the book of Timothy 2,
soma vizuri pale sura ya 4 1 mpaka 5,
read that word you will hear.
alisema wengi watajikusanyia waalimu,
And he said that many people in those days, they will gather for themselves after teachers.
watawahubiri injili ya kupitia nia yao wanataka.
Teachers who preach what they want to hear.
Makanisa, kuna kanisa nilihubiri Tanzania.
There is a church that I preached there in Tanzania.
Wakati nilienda kuhubiri hapo,
And when I went to preach there the gospel,
nikahubiri kuhusu dhambi.
and I preach about sin,
Nikahubiri wale wataenda mbinguni wanafanana aje.
and I preach how those people that will enter heaven, how they are, their identity of those who will enter heaven.
Hiyo kanisa nilikutana watu wachache.
And that church, very few.
Gari ilikuwa moja kwa parking.
Only one car was in the parking.
Pastor akaisikia hiyo injili ya ufalme wa mbingu.
And the pastor heard that gospel of the kingdom of God.
Nikaona anajipiga chini sana, nafurahi sana sana, nafurahi.
And he saw that the pastor was rejoicing after that gospel.
Wakati nilimaliza kuhubiri akanambia, njoo mtumishi wa Mungu.
And when he finished preaching, the pastor told him, "Come, O servant of God."
Akanambia nikupe ushuhuda.
And he told him, "Let me tell you a testimony.
Mungu amekuleta kwangu.
God has brought you to me.
Wakati nilianza kanisa,
When I started the church,
nilikuwa najua nina mafuta makali sana.
I knew that I have anointing.
Nilikuwa nahubiri watu kama watapata mapesa na magari na kweli naona watu wanafanikiwa.
I was preaching about the prosperity, prosperity, and I saw people prospering.
Watu wanajaa na magari mengi sana.
And people, they came with their car.
Na wahubiri kama wataenda Ulaya wanabarikiwa na wanashuhudia.
And many, many preachers, they came and I prophesied about going abroad, and they witnessed.
Naona watu wanapata magari, mapesa, Wamama matajiri wanajaa kanisani.
I saw women who are rich and men who are rich in the church in those days.
Miaka 3
For 3 years, 3 years.
watu wanajaa.
People flocked in the church, and like those mega churches that you see.
Kama hizi kanisa unaona nyingi. Kanisa yote inahubiri prosperity.
Every church that preach about prosperity, I am prophesying, I'm announcing.
Naitangazia leo. Kama unakaa kwa hiyo kanisa,
If you are staying in that church, today you know the truth.
leo utajua ukweli. Walikuwa wanafanikiwa,
They were prospering.
wanaenda maulaya, anawahubiri kuhusu dunia,
They were going abroad. But he was preaching about the world.
wanapata kweli vitu vya dunia.
And they were receiving the things of the world.
Ujue katika kinywa cha manabii na watumishi wa Mungu kuna nguvu.
Know that in the mouth of a prophet or a man of God, there is power.
Najua mimi kuna watu naombeaga wanazaa, wanafanikiwa na watabiria na nena.
I know because there are people who I have prophesied, some I have spoken and they have received children.
Hiyo isikushtui.
Let that now not shake you.
Funguka macho sasa.
But I want to reveal you the truth.
Wewe unashangaa tunawaombea watu wanafanikiwa.
Oh, so you are amazed that we pray for people and the people they get blessed.
Shida iko wapi?
But what is the problem?
Unawahubiri watu mafanikio
They are preaching for people to prosper
na unawaombea mafanikio.
and they are praying for them to prosper.
Injili ya mbingu
But the gospel of the kingdom of God,
unawahubiri watu dhambi zao toba,
you preach about repentance, their sin, and you pray for them the blessing.
unawaombea baraka. Hiyo ndiyo siri ya injili ya kweli.
That is the secret of the kingdom of God.
Huyo pastor aliwahubiri akawaombea wakafanikiwa.
That pastor, he preached to them and he prayed for them and they prospered.
Akanambia siku moja alikuwa analala,
And he told me that one day he was sleeping and Jesus Christ visited him.
Yesu akamtembelea. Akamwambia, mwanangu,
And he told him, my son,
mbona sioni watu katika kitabu cha uzima unaniletea?
why don't I see people in the book of life that you brought to me?
Watu wote unawapendezesha Umarekani,
That all people that you are praying for them, for America to go up America, you are preaching for the world to them.
unawapendezesha dunia, hawajui mbingu,
Why? Those people, they don't know God.
unawapendezesha mambo ya dunia.
You are preaching for them the things of the world.
Hakuna watu wanatubu.
There are no people who are repenting.
Sioni watu wananipokea wakuwe mbinguni.
I don't see people who are receiving God.
Au nifanyizii kazi,
You are not doing my work.
unafanyizia kazi dunia, nawe mwenyewe uko duniani
You are doing the work of the world. But you also, you are in the world.
unahubiri mambo ya mwili.
You are preaching the things of the body.
Mimi niliwapa nguvu za kuhubiri mambo za roho.
I gave you the power to preach the things of the Spirit.
Hiyo mambo ya roho ndiyo ninataka uhubiri kanisa,
Those things of the Spirit I want you to preach today in the church.
watu waokoke waje mbinguni.
People to repent, people to go to heaven.
Unanikawiza kuja kunyakua kanisa,
You are delaying my coming.
unanikawiza.
You are delaying my coming.
Tubu, tubu, chukua Biblia.
To repent. Repent. Take the Bible, the Word of God.
Akamfungulia Agano Jipya.
And he opened for him the New the Testament.
Jesus akamfungulia Agano Jipya,
And Jesus opened for him the New Testament.
akamwambia soma ya maandiko, soma hizi maandiko zote, hasasa ya maandiko yote kuanzia Mathayo mpaka mwisho, mpaka Revelation.
And he told him, read those scriptures. Read those scriptures. And those scriptures were from Matthew to the end, even to Revelation.
Akasoma akasoma hayo maandiko, akamwambia kahubiri sasa.
And he read, he read, he read. And he told him, go preach now.
Sasa alianza kuhubiri ufalme wa mbingu.
And he started preaching the gospel of the kingdom of God.
Sasa alianza kuhubiri mazambi za watu.
When he started preaching about sin,
Akaona gari zinapotea,
he saw that the car were vanishing in the church.
akaona watu wanaenda,
People were vanishing in the church.
akanambia unaona wale watu ulikutana,
And he told me that you see those people that I saw for those past 3 years.
wale ndio niko nao,
They that you saw, now I have them.
wale ndio nilimpa Kristo.
Those are they that I gave Christ to Christ.
Kristo akanambia niko umeniletea sasa watu.
Now Jesus said to me that you have brought me those souls.
Hapana kushtuka na vinyumba vikubwa na watu wengi.
Do not marvel because of big churches and because of mega peoples.
Chunguza injili gani inahubiriwa pale,
You must examine which gospel is being preached there.
injili gani inahubiriwa pale.
Which gospel is being preached there?
Isipokuwa injili ya toba,
If you don't preach that gospel of the kingdom,
toka,
go away.
toka, toka ndugu yangu, toka.
Leave that church. Flee from that church. My brother, flee from that church.
Kubali uende mahali wanakuchoma choma, wanakuambia injili ya kukuchoma choma utubu.
Decide to go somewhere where they are telling you and they are hurting you, they are striking you with the message of repentance. Repent, repent, repent.
Biblia inasema Peter wakati aliwahubiri
The Bible says when Peter preached the gospel, the gospel struck their heart and they repented.
ikawachoma choma, wakatubu. Kubali kumwambia mtu ukweli.
Allow and decide to tell people the truth.
Najua watu, hii injili tuko na maadui wengi sana.
I know that this gospel will have many enemies.
Afadhali mimi nikuwe na manabii watu, niwe na maadui wengi watu,
It is better that I have it is better that I have many enemies,
lakini niwe na rafiki Yesu.
but I may have a friend who is Jesus.
Wewe utakuwa rafiki yangu na nidanganya duniani, utanipa nini?
You will be friend of the world, but what will you give me?
Niogope kukwambia ukweli?
I fear to tell you the truth.
Ninawe damu yako, damu yako iniulize?
But your brother will be required.
Hapana, takwambia ukweli, na siku utakubali wewe ukweli
Ah, no, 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 no. I will tell you the truth. And the time that you allow, decide that the truth, to stop that sin, you will be happy one day.
wa kuacha dhambi, utafurahi siku moja. Wakati utakuwa mbinguni unafurahi na Yesu,
When you will be happy in heaven, you will be rejoicing with Jesus.
utasema kweli walinihubiri injili ikanichoma choma,
You will say, true, those men, they preached that gospel and it hurted me.
lakini ndiyo dawa, nimepata dawa.
But that was the medicine. I am healed now.
Ni chungu lakini inaponya.
It is painful, but it is healing.
Na hii injili inaponya roho na mwili.
This gospel is healing the soul and the spirit.
Ukikubali kuhubiriwa kuacha dhambi,
If you allow yourself to be preaching about sin,
kuna yangine mambo mengi sana ya maisha yako yanabadilika.
there are many things that will change in your life.
Ujue Yesu alisema nini? Biblia inasema nini katika Isaya?
Jesus Christ said in the book of Isaiah,
Mkono wangu haujashindwa kufanya kazi,
my hand is not short to do my work.
sikio yangu halijawahi kukataa kuwasikia.
Neither my ear does not hear you.
Dhambi zenu ndio zinanitenganisha na mimi.
But your sin, it is your sin have separated from sin, from God.
Sisi hatutarudi kuhubiri watu kuhusu korona.
We are not preaching people about the coronavirus.
Sisi tunahubiri kuhusu ufalme wa mbingu.
We are preaching for people about the kingdom of God.
Shetani anataka kuwafungia watu wakuwa wanasema hiyo neno tu.
The devil wants to bound people to always speak about coronavirus.
Hayo ni mambo yatapita. Kuna mapigo yanazidi haya, yanaandika katika Ufunuo wa Yohani mengi sana.
There are plagues, there are judgments that are spoken in the book of Revelation that are coming.
Na Mungu iko anatuonesha yanakuja
And God is showing us that those plagues, they are coming.
makubwa sana.
They are very great plagues.
Lakini wale wana sayansi ya Roho Mtakatifu,
But those that have the signs of the Holy Spirit, those things that will not touch them.
hayo mambo hayawagusi. Wale wana sayansi ya damu ya Yesu,
Those who have a mark of the blood of Jesus, those are just scares of the devil.
haya ni matisho ya shetani kutia uoga kanisa la Kristo.
The devil is scaring the church of Jesus.
Tuombe tutoke nje.
That, oh, let us pray so that we may pray, so that we may come out.
Yesu atutoe nje, tuanze kuhubiri na ibada.
Let us pray for God to give us authority to come outside, to be outside.
Wakati wa kuhubiriwa unafika sasa.
The time for preaching the gospel is coming.
Mungu anatayarisha manabii na mitume mahali huko, sikia.
God is preparing prophets and apostles where you are, listen.
Anataka kutuma manabii na mitume dunia mzima.
He wants to send the apostles and the prophets into all the world.
Wao ndio wanakuja kuhubiri hii injili ya ufalme wa mbingu.
They are they that will go to preach that gospel of the kingdom of God.
Mahali Mungu atakutuma pote, usiogopi.
Where God will send you, do not fear.
Hao hawana tamaa ya dunia.
Those people, they don't have the desire of the world.
Hao wana nguvu kama wakina Peter.
They have the strength like Apostle Peter.
Walimwambia Yesu, sisi hatutatoka kwako,
They told Jesus that we shall not depart from you.
kwa kuwa wewe ndio una maneno ya uzima.
For it is you who have the word of the life.
Wewe ndio una maneno ya uzima.
You have the word of life.
Lakini wengine waliona mikate na samaki.
And many other, they saw bread and fishes.
Watu wengi kanisani wanaona mambo ya dunia tu.
Many people in the church, they just see the things of the world.
Lakini leo ninataka kukwambia, toa macho kwa mambo ya dunia.
But today I want to tell you, remove your eyes from the things of the world.
Tia macho mbinguni, mahali Yesu yuko.
You must stick your eyes to God, to heaven, where Christ is seated.
Weka hazina zako huko mbinguni.
You must keep your treasures in heaven.
Ukifa leo nakutana Yesu.
When you die today, you meet Jesus.
Bwana sifiwe, haleluya.
Praise Jesus Christ.
Bwana sifiwe.
Praise Jesus Christ.
Ninasema sasa, umesikia leo sauti ya Bwana.
I am telling you today, you have heard today the voice of the Lord.
Acha kufunga moyo wako kwa mzito.
Don't harden your voice to be hard.
Ile inakushinda dhambi,
Don't harden your heart.
mwambie Yesu aitoe.
What is defeating you? Tell Jesus Christ to overcome for you.
Bwana sifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Bwana wabariki sana.
The Lord bless you so much.
Nashukuru wale wamesikia injili.
And I bless the Lord because of they that are seeing.
Tunaendelea kusema injili ya uamsho.
We shall continue to speak the message of revival.
Hii ni injili ya uamsho.
This is the message of revival.
Hii hauendi shule.
This message you don't go.
Hii unapokea, hii inatoka mbinguni.
This gospel you don't go to school, Bible theology.
Hii ni kuchaguliwa na kupakwa.
This comes from heaven.
Injili ya ufalme wa mbingu ni kuchaguliwa na kupakwa
The gospel of the kingdom of God, it is to be called and to be filled by the Holy Spirit.
na kujazwa nguvu. Ni injili ya nguvu.
It is a gospel of power.
Ni injili ya nguvu.
It is a gospel of power.
Inabadili watu kwa miujiza ya Yesu.
It transforms people in the miracles of Jesus.
Kanisa lilikosa nguvu.
The church has lost the strength.
Walipata roho na neno.
They had the word and the spirit, but they don't have the spirit.
Wanakosa nguvu. Wanakosa nguvu, power.
They are lacking the power.
Hii power ndiyo imemsaidia Yesu kupita duniani.
That power is what he gave Jesus Christ to overcome the world.
Hiyo nguvu ndiyo isaidia Peter kuonekana na Paulo duniani.
That power is what helped Peter to be known by Paul, by Peter.
Neno linasema
The word of God says,
Roho Mtakatifu akiwashukia,
when the Holy Spirit will come upon you,
mkipata nguvu,
when you receive power,
nenda kuhubiri.
go preach the word of God.
Nenda mkahubiri.
Go preach the word of God.
Watu wengi hawana nguvu za Mungu.
Many people, they don't have the power of God.
Hawana nguvu za Mungu.
They don't have the power of God.
Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, ndugu yangu Mkristo, kama unataka kumtumikia Yesu nyakati kama hizi,
My dear brother, servant of God, my dear sister in Christ, if you want to serve God in days like this,
kubali kupita mahali Yesu anataka.
you must decide to go where Jesus Christ is leading you.
Kubali kupita Yesu mahali anataka.
You must allow to be led by Jesus.
Kubali akufinya kutengeneze,
You must be ready to be fixed by Jesus Christ, to go through the suffering,
akutoe chombo kizuri,
so that you may be clean and you may become a clean vessel,
akutoe chombo cha dhahabu.
so that you may become a vessel of gold.
Vyombo ni vingi sana mtu anatumikisha,
Many are many vessels that are in the world,
lakini kila chombo kina kazi yake.
but in every vessel, it has a purpose.
Kama kuna mahali kinapitishwa juu kitengenezwe.
Every vessel, they must pass through somewhere so that they may be prepared.
Mbao haiwezi kapita mahali kuna moto, itaungua.
A wood cannot pass through the fire because it will burn.
Majani haiwezi kupita katika moto, itaungua.
The branches, the leaves cannot go through the fire because they will burn.
Leo ninakuombea uwe kama dhahabu,
But today I'm praying for you that you may become a gold.
upitishwe kwenye moto utoke uko clean.
And when you pass through the fire, you will be clean.
Kubali kutengenezwa na Yesu akupitishe kwenye moto.
Allow Jesus Christ to mold you and to take you through the fire.
Injili bila nguvu si injili.
The gospel without power is not a gospel.
Injili ya nguvu ndiyo injili.
The gospel of power, that is the gospel.
Injili ya nguvu ni ile inahubiri dhambi
The gospel of power is the gospel that preaches sin.
na iko na ishara za mbingu.
And that gospel has the signs of the kingdom of God.
Usipokuwa na injili ya nguvu,
If you don't have that gospel of power,
hautahubiri hizi nyakati za mwisho.
you will not preach that gospel of the kingdom of God.
Mambo ninawaombea watu wamenisikia,
Many things that I have prayed for people, they have heard.
nawaombea mpate Roho Mtakatifu.
And I am praying today that you may have the Holy Spirit.
Kitu cha pili, mpate nguvu za kumtumikia Yesu.
Number two, you have the strength to serve God.
Kitu cha tatu, mpate neno la uzima.
Number three, you must have that word of life.
Lile neno mlifunzwa na Yesu,
That word that you are taught by Jesus.
lile neno mlifunzwa na Kristo tu.
That word that you are taught by Christ alone.
Sisi tumefunzwa na Yesu.
We are taught by Christ.
Hapa sisi na mtumishi wa Mungu tumefunzwa na Yesu.
We are taught by Christ, we and the servant of God.
Hatuhubiri mambo ya mwanadamu,
We don't preach the things of the human.
hatuhubiri mambo ya dini, hatuhubiri mambo ya mabosi walitupa Mapesa, tuhubiri mambo ya hakuna.
We don't preach religious. We don't preach about our boss.
Tunahubiri ile injili inatoka mbinguni.
We preach the gospel that comes from heaven.
Tunahubiri injili ya Yesu tu.
We are preaching the gospel of Jesus alone.
Na hiyo injili lazima ikuje na miujiza.
And that gospel must come with miracles.
Hiyo injili ya mbingu lazima ishindikizwe na miujiza.
That gospel will be followed by miracles.
Na hiyo miujiza inafanywa na Yesu.
And those miracles, they are done by Jesus.
Ukisoma Marko 16:20
When you read in the book of Mark 16, they are 20.
pale 20, Biblia inasema wakatoka wakahubiri,
And the Bible says that they went to preach
wako pamoja na Kristo.
when they were together with Jesus.
Anatenda ishara na miujiza Yesu
And Jesus confirmed them with the signs,
kupitia lile neno anahubiri.
with the word that they were preaching.
Acha niwaulize wa ndugu zangu,
Let me ask you, my dear brethren.
huyu Yesu alikuja akahubiri toba na miujiza ikatendeka.
Jesus Christ that preached repentance and miracles and signs followed.
Huyu Peter alikuja kuhubiri repentance na miujiza ikatendeka.
This Peter, they preached repentance and signs and wonders followed.
Na huyu Paulo alihubiri ufalme wa mbingu na miujiza ikatendeka.
And the same Paul preached about repentance and sin and the miracles they were following.
Leo unaona miujiza haionekani,
Today you see that the miracles are not being seen.
ni ya uongo mingi.
Many are of the false prophets.
Ukiona mtu anahubiri toba na miujiza inatendeka,
When you see people preaching about repentance
huyo mtu ana Yesu.
and miracles are following, that man has Jesus.
Huyo iko na Yesu, funguliwa.
That is Jesus.
Ukiona mtu anahubiri miracle
When you see people preaching miracle
alafu miracle inatendeka,
and the miracle they are being done,
haiko pamoja na Yesu.
but they don't have repentance. They are not together with Jesus.
Mtu akihubiri toba,
When you preach repentance, people repent.
watu wanatubu. Ukiona miracle zinatendeka,
When you see miracles happening, know that that is Jesus Christ.
huyo iko na Mungu. Lakini mtu akihubiri prosperity, miracle zinatendeka,
But when you see people preaching prosperity and miracles are following, that they are not together with Jesus.
huyo haiko pamoja na Yesu. Signs ya kuonesha mtumishi wa Mungu iko na Yesu
Signs of saying that God is with the man of God.
ni yule anahubiri toba
It is they that preach about repentance,
na miujiza inatendeka.
and then miracles follow them.
Yesu hawezi kufanya miujiza
Jesus cannot do miracles
kupitia neno la dunia.
by the word of the world, by the gospel of the world.
Yesu anafanya miujiza
Jesus Christ is doing miracle
kupitia lile neno la mbingu lake.
by the word of his kingdom.
Na hakuna kitu kingine Yesu anataka
And there is nothing other things that Jesus wants, only to prepare the body of Christ,
kuandaa bibi harusi. Kuandaa bibi harusi.
only to prepare the church for the coming of our Lord Jesus.
Leo ninataka uwe bibi harusi leo.
Today I want you to be a bride of Christ.
Jitayarishe na jiandae.
Prepare yourself and prepare.
Angalia ile dhambi imeshindwa kutoka ndani mwako.
Look over your life, examine and see the sin that is stumbling over your life.
Mwambie Yesu na akakatoe.
Tell the Lord Jesus Christ to remove you.
Na hii tamani nayo itoe.
Tell the Lord Jesus Christ to remove the desire.
Najivua ushoga.
Tell the Lord Jesus Christ that you stripe out, you stripe homosexual.
Nakataa ushoga Yesu. Nakataa ushoga Yesu.
You stripe sodomy, that you may see Jesus.
Nikuone Yesu. Hakuna shoga ataenda mbinguni.
There is no sodomy who will see the kingdom of God.
Neno linaandikwa, hakuna shoga ataona uzima wa milele.
The word says that the homosexuals shall not see the kingdom of God.
Washarati hawataona uzima wa milele.
The fornicator shall not see the kingdom of God.
Jivue uzinifu.
You must stripe off that sin of adultery.
Jivue zambi.
You must stripe off sin.
Mwambie Yesu, ninapenda kuvaa kama wanaume.
You must tell God that you want to dress like a man.
Napenda sana.
You want so much.
Lakini juu yako Yesu ninaacha.
But because of Christ, you say that, oh, I will leave it.
Nipe mavazi ya kukufurahisha wewe Yesu.
Tell Jesus to give you clothes that glorify God, so that you may dress the dressing of God.
Nifunze nivae mavazi yako. Niko naambia wale wanaenda mbinguni.
I am telling those who
Niko naambia wale wanaenda mbinguni.
want to enter the kingdom of God.
Jivue hizo heshima.
You must stripe off, you must put down those honor.
Kale ka kitu kote unapenda Yesu apendi, acha.
All things that you love, God does not love those things.
Bwana asifiwe, haleluya. Acha, acha kabisa.
Stop those things.
Kale kakitu kanakukosesha kwenda mbinguni kaache,
Whatever things that is making you not to enter the kingdom of God, you must stop it so that you may see the kingdom of God.
upate kuona uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki wale walisikia.
May the Lord bless you who are hearing.
Wale ni wenye hekima walisikia Injili.
You are people who have wisdom.
Injili ya ufalme wa mbingu, Injili ya utakatifu, Injili ya utakaso.
The gospel of the kingdom of God. The gospel of holiness. The gospel of righteousness.
Hakuna kitu kingine kitakutakasa, ni neno la Mungu.
There is nobody, there is nothing else that will cleanse you.
Ukisoma Yohana 17 mstari wa 17
When you read the word of God,
inasema, John 17:17
in the book of John 7:17,
inasema, Baba uwatakase katika ile kweli,
the Bible says that at the God sanctify them through the word of truth.
na neno lako ni kweli.
And your word is the truth.
Hakuna kitu kitakutakasa,
There is no other thing that will sanctify you.
ni neno la Mungu.
It is only the word of God.
Hakuna kitu kitakuosha dhambi,
There's no other thing that will wash you away your sin.
ni damu ya Yesu.
It is only the blood of Jesus.
Usipokuwa na hayo mambo,
If you don't have those things,
na hakuna lingine jina litakuokoa hapa chini ya jua.
and there is no other name that will save you,
Matendo ya Mitume 4:12,
the Bible says
hapa chini ya jua
that in this world, under heaven,
hakuna lingine jina litakuokoa
under the sun, there is no other name that is given by which that you should be saved, but the name of our Lord Jesus Christ.
bali jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hilo ndio jina ninamalizia hii Injili.
That is the name that finished even the gospel.
Hilo ndio jina lina funguo ya maisha yako.
That is the name that set free your life.
Hiyo jina la Yesu ukiliamini maisha yanabadilika.
That name of our Lord Jesus. If you believe that name of Jesus,
Hilo jina la Yesu hapa duniani hakuna lingine jina.
that name of our Lord Jesus, there is no other name.
Hizo nyungu zote zinaabudiwa hapa duniani,
All those pots that are being, all those idols that are being worshipped in this world,
hizo ni njia za giza zote.
they are just deeds of darkness.
Takupa neno
I will give you the word.
Yohani 8:12,
In the book of John 3, 3, 2, 3, 3, 12,
8:12, 8, Yohani 8:8
8, 12, John 8:12.
inasema, Yesu akasema, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu, mimi ndio nuru ya ulimwengu,
The Bible says, and Jesus Christ said that he is the light of the world,
na ule wote akinifata
and all those who will follow me,
hataenda gizani kamwe,
they will not go through darkness again,
kwa kuwa atakuwa na ile nuru ya mbingu.
because they will have the light of God in them.
Yesu ndiyo nuru yako.
Jesus, he is the light of you.
Watu wote hawana Yesu, wako katika giza.
Those people who do not have Jesus, they are in darkness.
Ibada yote haiko pamoja na Yesu, iko kwenye giza.
Every worship or every service that does not have Jesus, it is service or worship of darkness.
Na ibada yote haina Roho Mtakatifu, iko kwenye giza.
And every service and every worship that does not have Holy Spirit is a worship of darkness.
Acha nikwambie siri. Kuna wale wanasema Yesu ndani ya makanisa.
Let me tell you, there are people who are saying Jesus,
Kitu kitakuonesha wako na Yesu wa kweli,
and you can see them that they have Jesus.
wanahubiri dhambi na wako na Roho Mtakatifu.
They are preaching sin and they have the Holy Spirit.
Watu wanasema Yesu ni wengi,
People say many are Jesus,
lakini hawana Roho Mtakatifu.
but they don't have the Holy Spirit.
Ogopa Biblia inasema nini?
Fear the word of God says.
Unaweza mtukana Mungu, unasamehewa,
The Bible says that you can abuse God,
lakini ukitukana Roho Mtakatifu
but if you abuse the Holy Spirit, you will not be forgiven.
hautasamehewa dhambi. Huyo Roho wa Mungu ana nguvu, ana heshima.
That Holy Spirit has the power. He has the honor.
Huyo Roho wa Mungu, kama hiyo kanisa ina Roho wa Mungu, toka.
Yes, if that child has no Holy Spirit, come out.
Mkristo ana Roho Mtakatifu, toka.
If you don't have if they don't have the Holy Spirit, come out.
Kubali, pokea Roho Mtakatifu leo.
You must decide to receive the Holy Spirit today.
Kubali kusikia injili ya ufalme wa mbingu.
You must decide to hear the kingdom of heaven.
Tuna mambo mengi tunaweza tukaisema Biblia mpaka hatutoki hapa.
There are many things that we can say in the Bible, the Word of God,
Na mambo mapya umesikia katika ufalme wa mbingu leo.
and many things that you hear the new about the kingdom of God.
Na ukiwa na shida utatuambia.
And if you have a problem, you will tell us.
Ni bure, hakuna kukulipisha pesa.
It is free. There is no price here.
Biblia inasema mlipewa bure, mpane bure.
The Bible says that you are given free and you should also give free.
Sisi ni wa full time, ndugu yangu.
We are full times.
Miaka tunaishi na Yesu ni bosi.
The years that we are living with Jesus, He is our boss.
Tunaishi kwa neema.
We are living by the grace of God.
Anatumia wale watakatifu kutusaidia.
And He used those people who are holy to help us.
Haleluya. Anatumia wale watakatifu kutusaidia.
He helped His holy people to help us.
Na hiyo kazi ya kutoa hiyo inasaidia kazi ya Mungu inaendelea.
And that work of giving helps the gospel of God to continue.
Hiyo tutaiongea kupitia wakati kuonesha matunda ya mbingu.
That we shall speak in the time to show the fruits of the kingdom of God.
Sisi tunahubiri watu, tunaombea watu,
We preach people, we pray for people,
wale wakiguswa
and they that will be touched,
wanafanya kile kitu Mungu anawatuma.
they will do everything that God will send them to do.
Hatutakwambia leta mbegu, sisi ndo tunakupa mbegu.
We will not tell you we will not tell you to sow a seed.
Sisi ndo tunakupa mbegu.
We are the people who give you a seed, who sow a seed in you.
Ukisoma Luka 8
If you read in the book of Luke 9,
1-3,
Luke 9, 1 to 3,
Biblia inasema wamama walikuwa wakimsapoti Yesu na mali zake.
the Bible says that women, they were supporting Jesus with their own property.
Hao wamama walitolewa daimon zilikuwa ndani mwao, mashetani, mapepo.
And those women, they were women that were delivered demons, they were demon possessed.
Akawaombea Yesu,
Jesus had prayed for them.
na hao Bwana akawaombea,
And God, he prayed for them.
akatia mbegu yake ndani mwao,
And he saw a seed in them.
wakafanikiwa,
And they prospered.
wakamkumbuka.
And they remembered Jesus.
Wakasema, Biblia inasema walikuwa wakimsaidia na mali zao,
The Bible says that they used to help Jesus with their own property.
lakini aliwaombea,
And Jesus Christ prayed for them.
hakuwalipisha pesa,
He did not ask for them any money.
hakuna kumwambia mtu leta mbegu.
He did not ask for them to sow a seed.
Mhubiri wa kweli ana mafuta,
A true man of God, he has the anointing.
anaishi kwa surprise za Mungu.
You live by the surprise that come from God.
Adai watu,
You don't ask people money.
watu ndio wanaguswa na Mungu, wanambariki Bwana.
People are them that are being touched by God and they bless him.
Wasikushtui ndani ya kanisa yetu ya kutoa fungo la kumi na sadaka.
Don't be shaken by those people who tell you, oh, you are not bringing tithe and offering. Oh,
Mungu anapenda wale wanatoa kwa furaha.
God loves a cheerful giver.
Tena toa juu namuona Yesu.
When you give, give because of Jesus.
Toa juu ya Yesu, tena kanisa linaenda mbinguni.
Give because of Jesus and give a church that go to heaven.
Hapana kutoa kwa dini yoyote. Angalia lile kanisa linaenda mbinguni.
Don't give in a church that does not go to heaven, a church that does not preach the kingdom.
Wewe uko unatoa katika madini, kule mbinguni hawatakwambia ulifanyaga kazi.
You, if you are supporting a church, if you are supporting and if you are offering and you are offering to a church of religion or a church without Jesus, your offering will not be known in heaven.
Hawajui. Toa mahali Mungu anakuelekeza pako Mungu.
You must offer where the Holy Spirit of God is.
Toa sadaka yako mahali pako Roho Mtakatifu.
You must offer where God is, where Holy Spirit is.
Mahali hakuna Roho Mtakatifu usitoe baraka yako.
Where there is no Holy Spirit, do not offer.
Waliwadanganya siku nyingi na kuwatisha.
They have lied many people and they have threatened many people.
Ndiyo maana Mungu anashusha roho ya kutambua.
That is why God is raising and He is sending the spirit of discernment.
Ile nilikwambia Malaki 3:18.
That's why I told you about the Malachi 3:18.
Ndo mtarudia, mtawaona watakatifu na wenye dhambi,
That you shall see again, you shall differentiate between the righteous and the wicked.
na wale wanamtumikia Mungu na wale hawamtumikii.
And you shall differentiate between those who serve God and those who don't serve God.
Tia baraka yako mahali kuko Roho Mtakatifu.
You must offer your offering to where there is the Holy Spirit.
Tafuta watumishi wametumwa na Yesu, wanatembea na Yesu.
You must seek for servant who walk with God,
Utapata uzima wa milele
where you can see even the kingdom of God, and you shall prosper.
na utafanikiwa. Mahali usiogope, wasikutishi.
Do not fear there where they are threatening you.
Kuna wahubiri wako wanatisha Wakristo, watawalani, watawalani.
There are many preachers, false preachers, who threaten Christians that they will cast them.
Yesu, Biblia inasema usilani yule mtu aliumbwa katika sura ya Mungu.
The Bible says that we should not curse an image that was created in the image of God.
Wakristo si wakutiliwa, wakutishwa.
We should not scare or threaten other Christians.
Mahali mingi nimezunguka Afrika,
Many places that I have went through South Africa,
nilikuta juu ya kuhubiri manyumba, nilikuwa naingia katika manyumba.
because I was preaching even door to door.
Wakristo wengi walitengwa,
Many Christians, they were rejected.
wananiambia mapasta na waamini wamejichanga na mahubiri, wanaenda milimani
They told him that they have been rejected in the church.
kuwaombea mapigo.
And now they are going to mountain and they are praying a curse over those people.
Ni mtu alikuwa anatoa fungo la 10 na sadaka,
They were people who are offering tithe and offering.
akatoka kwa hiyo kanisa na ama kwa ingine kanisa.
And when they moved from that church and went to another church,
Kazi ni kuwapiga mapigo.
now those pastors, those preachers, their work it is to curse and to threat those Christians who left them.
Mtumishi wa Mungu aliyopakwa na Yesu
A man of God who is anointed,
anaangalia mbinguni, ndio kuna msaada wake.
he does not look to people. He look above where our help come from.
Hata ulikuwa unanibariki ukienda,
If you are offering, when you go,
najua Mungu ataleta wengine.
God will bring another one.
Kitu ninaomba usianguki tu ukose wokovu.
What I pray is that you would not fall. What I pray is that you don't fall, so that you may not miss the kingdom.
Na ndiyo maana sisi watumishi wa Mungu tusitizami pesa za waamini.
That is why we preachers, that's why we don't look at the money of the followers.
Tulitumwa kutizama roho zinapotea.
We were sent to look after the souls that were going away.
Tulitumwa kutafuta kondoo zimepotea zirudi ndani ya wokovu tu.
We were sent to seek the lost soul that were lost for the salvation.
Yesu atatulisha, atatupa kila kitu chote.
Jesus will feed us. Jesus will give us everything.
Tutoe macho kwa wanadamu.
Yes, we must stop looking people.
Tuache kulani Wakristo wakienda.
We must stop cursing Christian when they leave us.
Sisi tuwaombee wasitupe wokovu tu.
We are supposed to pray for them for salvation and for them they may retain salvation.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Kanisa la Yesu.
The Church of Jesus Christ.
Kanisa la Yesu.
The Church of Jesus Christ.
Mungu awabariki sana.
The Lord bless you so much.
Kanisa la Yesu.
The Lord bless you so much.
Amani ya Bwana ishuke ndani mwenu.
May the peace of God be with you.
Kanisa la Yesu.
The Church of Jesus Christ.
Mkono wa Mungu tembee na nyinyi.
May the hand of God walk with you.
Kanisa la Yesu.
The Church of Jesus Christ.
Ulinzi wa Yesu uwe juu yenu.
May the protection of Jesus be with you.
Kanisa la Yesu.
The Church of Jesus Christ.
Muvae Roho Mtakatifu.
Wear Holy Spirit.
Mbatizwe katika Roho na moto.
Be baptized by the Spirit and by the fire.
Acha tuombe Mungu.
Let us pray to Jesus that wherever you are,
Mahali yuko, kama unataka kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
if you want to receive Jesus Christ as the Lord and the Savior of your soul, I want us to pray
nataka tuombe na usikie maombi.
and for you to hear the prayer.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Tuombe sisi wote.
Let us pray, all of us.
Baba Yesu Kristo,
Praise Lord Jesus Christ.
ninakuja mbele zako.
I am coming before you.
Nimesikia Injili.
I have heard the gospel.
Bwana Yesu Kristo, nakuamini leo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Oh Jesus Christ, I believe you today like my Lord and my Savior.
Bwana Yesu Kristo, ninakuomba leo niwe katika kitabu cha uzima,
Jesus Christ, I am praying you today that I may be in the book of life.
unitoe katika kitabu cha kifo.
Remove me from the book of hell.
Bwana Yesu Kristo, nimesikia neno lako,
Lord Jesus, I have heard your message.
ninaomba Roho Mtakatifu anishukie nitembee naye.
I am praying for the Holy Spirit to come in me.
Bwana Yesu Kristo,
Jesus Christ,
ninaomba Bwana Yesu
I am praying, Jesus Christ, that you may help me, that you may baptize me
unisaidie, unibatize katika Roho na moto.
through the Spirit and the fire.
Acha tuombe, niwaombee. Bwana Yesu Kristo, Mungu aliye juu mbinguni, ninaombea watu wote wamesikia Injili na walipokea Yesu leo.
Let us pray. Yes,
Ninasema wabarikiwe, ninasema wafanikiwe, na uzima wa milele wauone Yesu.
I say they may be blessed. I declare blessing. I declare the kingdom of God to see them.
Na wale watu wanasapoti kazi ya Mungu kwa haki na kweli,
And they, those people that support even the work of God, may you bless them, Lord Jesus.
uwabariki Yesu Kristo, watendee mema Yesu, majina yao hiyo katika kitabu cha uzima.
May you do them good. Let their name be in the book of life.
Nashukuru Bwana Yesu, wale wote wamesikia Injili leo Waendelee wanakuja wasikie injili ya ufalme wa mbingu.
I praise you, Jehovah. All those who have listened to the gospel, I pray that they may continue to come and to hear the word of God.
Tunaendelea kuhubiri uamsho umetupa Yesu,
For we are going on to preach the awakening.
na kesho kuna mambo yengine watasikia, na kesho mpaka mwisho.
And tomorrow there is another thing that they will hear.
Uendelee unawaita wewe Yesu.
I pray that they may hear you.
Tunaomba Kristo waishi maisha ya milele
I pray you, Jesus, that they may stay alive with you.
pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, we pray you, Jesus,
Tunaomba Mungu Bwana, wale wote walisikia
that all those who have risen,
waandike katika kitabu cha uzima,
write them in the book of life.
ulete na wengine kupitia hawa waambie
You may bring even other people,
kuna injili ya mbingu iko inahubiriwa,
that through them they may tell others there is another gospel that is being preached.
na kesho tena wakuje wasikie ufalme wako.
And also tomorrow that they may gather together with them.
Bwana Yesu, tulinde na mafamilia zetu.
Oh Lord Jesus, protect them, even protect with their families.
Tunapiga nguvu za giza chini kwa jina la Yesu,
We come against every evil spirit in Jesus' name.
na hii neno lisianguki kwenye miba,
And we declare that the word of God will not fall in the thorn,
lianguke katika udongo mzuri,
that will fall in a good soil,
limee mimea mingi,
that the word of God will prosper and increase.
wamee mbegu mingi mia kupita.
We will bear 100 and folds.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, mbarikiwe.
In the name of Jesus Christ, we pray and even believe.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Barikiwe.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God. Let us clap for Jesus in Jesus' mighty name.
Amen.
Let us clap for Jesus.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Get the end time writings of Apostle Simon Gichinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gichinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gichinga on Play Store application.